Now I want to teach something
Nataka nikufundishe
about the servanthood
juu
of every child of God.
ya utumishi wa kila mtoto wa Mungu.
Now this is in the house of God.
Sasa hii ni katika nyumba ya Mungu.
When I speak in the house of God, I mainly speak of the church that is in the place like this one.
Ninapozungumzia nyumba ya Mungu namaanisha kanisa la mahali kama hapa.
Now, when we speak of our servanthood, our service
Tunapozungumzia huduma yetu, utumishi
in the house of God as children of God,
katika nyumba ya Mungu kama watoto wa Mungu,
we speak of things that we are responsible to do in the house of God.
tunazungumzia vitu ambavyo kama watoto wa Mungu tuna wajibu wa kuvifanya.
We speak of a service that we are required to offer as children of God.
Tunazungumzia utumishi ambao tunahitajika kuutoa kama watoto wa Mungu,
That can answer a question of how do you serve God?
inayojibu swali la vipi unamtumikia Mungu?
How do you serve God?
Unamtumikia vipi Mungu?
You know, some people, if you ask them that question, can't give you the correct answer.
Unajua watu wengine ukiuliza swali hilo hawezi kukupa jibu sahihi.
Ask yourself, how do you serve God?
Jiulize, unamtumikia vipi Mungu?
How do you serve God?
Unamtumikia vipi Mungu?
Do you know every believer is called in a place of service?
Unajua kila mwamini ameitwa kwenye eneo la utumishi.
Now listen very careful, because some people, they are missing something there.
Na usikiliza kwa makini, kwa sababu watu wengine wanakosa kitu hapo.
To them, they think for you to say you serve God,
Wanafikiri wewe kusema unamtumikia Mungu
you must be a pastor with a church.
lazima uwe mchungaji na kanisa.
So you go and open a place there, put a tent,
Hivyo unaenda unafungua tent,
then you say, I'm serving God.
hapo ndio unasema namtumikia Mungu.
So you find someone has been in the church long time,
Unamkuta mtu yupo kanisani muda mrefu,
and he come out of the church. He come out of the church and go and open a place, and you say, this is my church.
anatoka kanisani anaenda anafungua eneo, anasema hii ni kanisa langu.
And they say, this is my church. It's not even the church of God. It's his church.
Anaita hii ni kanisa langu, hata sio kanisa la Mungu, ni kanisa lake.
Then he says, now I have started to serve God.
Tena ndipo anasema sasa nimeanza kumtumikia Mungu.
That's wrong.
Hiyo sio sahihi.
How can you be in the church for 2 years, 1 year, 6 months, 5 years, 10 years, 20 years? Then you say, I have started to serve God.
Unawezaje kuwa kanisani kwa miaka mingi alafu
So what were you doing in those years?
hiyo miaka ulikuwa unafanya nini kanisani?
10 good years you're in the church.
Miaka 10 ulikuwepo kanisani.
But now you have started your own place and this is something ministry. Then you say, I have started to serve God.
Sasa umeanzisha huduma nje, unasema ndio nimeanza kutumikia Mungu.
That's a wrong interpretation. That's a wrong interpretation of what is ministry, what is to serve God.
Hiyo ni tafsiri mbaya ya huduma ni nini.
But you have to know that ministry is given to every child of God.
Unatakiwa kujua huduma imetolewa kwa kila mtu wa Mungu.
The church is just defining and giving a correct interpretation of the service, of the ministry.
Kanisa inatoa tafsiri sahihi ya huduma na utumishi.
Why? Because the church is given to impact not only inside, but even outside the walls.
Kwa nini? Kwa sababu kanisa linaathiri ndani na nje ya kanisa.
The authority of the church is to impact outside the walls.
Kanisa linaathiri zaidi nje ya kanisa.
It do not remain inside. It goes beyond the walls.
Haibaki tu ndani ya kanisa, inaenda nje ya kuta.
Hallelujah. Are you listening?
Haleluya.
And let me tell you, you can connect this sermon with what I preached about aligning your destiny.
Ngoja nikwambie, unaweza unganisha hii na niliyofundisha kupangilia hatima yako, kwa sababu moja kitu
Because one of the things that will align your destiny is to make sure you understand your service in the house of God.
itapangilia hatima yako ni kuhakikisha unamtumikia Mungu.
You understand your service in the kingdom of God. Then you serve, you do it, you carry that assignment
Unatumikia, unafanya utumishi kanisani
seriously. Amen. With commitment and consistency.
kwa kujitoa na mwendelezo.
You know, I used to tell people that the church is a place that defines a purpose.
Huwa nawaambia watu kanisa ni sehemu inayotafsiri kusudi.
One of the places that can define a purpose is the church.
Moja sehemu inayotafsiri kusudi ni kanisani.
It's very easy to doubt a person that you are connected with who is outside the church. It's very easy to doubt a person that you have connected with who is outside the church.
Kama again, ni rahisi
Tilia shaka. Ni rahisi kumtilia shaka mtu ambaye mna muunganiko ila yuko nje ya kanisa.
Where is your chair? Eh? Where is your chair? Go and sit, please. Thank you, thank you. I clap for him. Yeah, another day. Another day. Yeah, we are coming. We are coming. Amen. Si kwamba haelewi, ila anakosa maneno ya Kiswahili. Ni kama mimi. Mimi, unaona, apostle anaweza kutafsiri vizuri maneno ya Kiswahili.
It's like me.
Mimi nikisema nikichukua Kiingereza nikienda Kiswahili nashindwa.
Apostle can translate. When I take English to Swahili, I can't.
Yaani inabidi nikitafute sana.
I have to search it a lot, a long time.
Kwa sababu kuna maneno yanakuja,
What's that?
mengine yananitoka.
Some of them just disappear.
Are we together?
Tuko pamoja.
So there is what we call hearing skills, learning, listening skills, speaking skills.
Kwa hiyo kuna uwezo wa kusikiliza, wa kuongea na wa kujifunza.
English, that's why you find, for example, some people,
Na kwa mfano kuna watu
they can't speak English properly,
hawawezi kuongea Kiingereza vizuri,
but they understand every word.
lakini wanaelewa kila neno,
And they have even hard vocabularies, but
na pengine wana misamiati migumu kabisa, lakini hawezi kutamka, ila wanaelewa.
they can't pronounce, but they understand. So when they write, you don't find error.
Wanapoandika haukuti makosa, ila wakiongea unakuta makosa.
But when they speak, you find error. Because some of them, they have mastered writing skills.
Baadhi yao wamebobea kwenye uandishi,
Like our late president.
kama rais wetu ambaye ni hayati.
They were laughing at him that he can't speak. But yes, of course, speaking is another thing.
Walikuwa wanamcheka kwamba hawezi kuongea.
But he said, nimeandika thesis sijui na nini na report za researches ameandika in English, ameishi nje ya nchi kwa miaka sijui mingapi, so
But he said, I've written a thesis, a research in English, lived outside the country for a long time.
and some they can speak,
Na wengine wanaweza kuongea, ila ikija kwenye kuandika huwezi kuandika.
but when it comes on writing, you can't write. You understand? Someone can say something like
Kuna mtu anaweza akasema kitu kama
huge, but if you say, you tell her to write that huge, how it is written, you don't know.
okay, ukisema andika hinge inapoandikwa matamshi, unasema psychiatrist.
You can say psychiatrist, but when we say you write psychiatrist, it's another thing.
Wakikwambia andika psychiatrist ni kitu kingine.
You can say psychology, but if you tell you write psychology in English,
Unaweza ukasema psychology, waambia haya andika psychology kwa Kiingereza ni kitu kingine.
it's another thing. But to speak is very easy.
La kutamka ni rahisi.
It's like Kenyan people.
Kama watu wa Kenya wanaweza wakiongea, kuandika
They can speak it. But on writing, they can't write it because they have just grew and hearing people speaking.
hawezi kukiandika. Wamekuwa tu wanasikia watu wakizungumza, ila akija kuandika
But when it comes on writing, they can't write it. They must go to school. Do you know, hata wao wanakaa wanajifunza English.
lazima waende shule. Even they sit down and learn English the way we learn Kiswahili.
Kwamba inaandikwa ni kama sisi tunavyojifunza Kiswahili. Kuna maneno unaweza ukayasema kwa Kiswahili, lakini kuyaandika ni kitu kingine.
There are some words you can speak in Swahili, but to write them is another issue.
Kwa mfano kuna wale watu wana la la la
There are people who have la la la
habari.
pronunciation, habali.
So some they say habari, but in writing they write habari.
There are people who say habali, but when they write, they write habari.
But there are this one, even when they write, they write habali.
And the other ones, they even write the way they spell it, habali.
May the Lord give you understanding in the name of Jesus.
Mungu akupe ufahamu katika jina la Yesu.
Hallelujah. So the service of every believer
Hallelujah. Huduma ya kila mwamini
is defined in the place, in the church place,
inafafanuliwa katika kanisa.
where you are gathered together with fellow believers and you understand your place of service.
Mahali ambapo mnakusanyika na waamini wenzako na unaelewa nafasi yako ya utumishi.
Every person in the house of God, every believer is called in a place of service.
Kila mtu kwenye nyumba ya Mungu, kila mwamini ameitwa kwenye nafasi ya utumishi.
What we miss is we think there are things you have to do for you to be called a servant of God.
Tunachokikosa ni tunafikiri kuna watu vitu unapaswa kufanya ili wewe uitwe mtumishi wa Mungu,
But you are a servant of God the day you believe Jesus.
lakini wewe tayari ni mtumishi wa Mungu siku ulipomwamini Yesu Kristo.
So what you want to know, not just you are a servant of God or not,
Unachopaswa kufahamu sio tu kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu au la,
you are supposed to know how to serve God.
unapaswa kujua namna Ya kumtumikia Mungu.
But about service, there is no question.
Lakini kuhusu utumishi hakuna swali.
The question is, how do you serve God?
Swali ni unamtumikiaje Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
And I said, serving God is one of the things that can align you to a glorious destiny.
Na nikasema kumtumikia Mungu ni moja ya vitu vinaweza kukupangilia kwenye hatma ya utukufu.
It can align to a glorious destiny.
Kinakupangilia kwenye hatma ya utukufu.
You see some people here, they look like they have found themselves after coming to church.
Unaona kuna baadhi ya watu hapa wanaonekana kama wamejipata baada ya kuja kanisani.
You can feel it in your spirit that I can't fail in life because I know the grace of God.
Unajisikia kwenye roho yako, siwezi kushindwa kwenye maisha, sababu najua neema ya Mungu, nimempokea Yesu, ninasikiliza neno la Mungu.
I have received Jesus. I am hearing the word of God. And sadly is that some,
Na kwa masikitiko baadhi yao wanatoka makanisani, wanaacha kanisa wakifikiri wanapoteza muda, alafu wanaenda nje.
they come out of the church. They leave the church thinking that I'm wasting time, and they go outside. But you can't find the real you outside.
Huwezi kujipata wewe halisi nje, unampata wewe halisi ndani ya kanisa, ndani ya Kristo Yesu.
You can find the real you in the church, in Christ Jesus. Amen.
Amen.
Are you listening?
Unasikiliza,
You can find yourself.
unajipata mwenyewe.
Some people, they are just taking lightly things of church services.
Baadhi ya watu wanachukulia kwa wepesi issue ya ibada za kanisani,
But for us, we know even if we wouldn't be serious on the things of God,
lakini kwetu sisi tunafahamu hata kama usipokuwa unamaanisha kwenye mambo ya Mungu, kama pengine tusingekuwa tunamaanisha kwenye mambo ya Mungu,
if we wouldn't be serious in the things of God, we know even we would fail to be aligned in the right partners in marriage.
tungeshindwa hata kukutana na wenzi sahihi katika ndoa.
It's very true.
Ni kweli kabisa, nakwambia.
I'm telling you, sometimes you think you are late. You are not late. You are just not aligned.
Kuna wakati unafikiri umechelewa, ila sio haujachelewa, ni kwamba haujajipangilia, hujakaa kwenye mpangilio sahihi, hata kwenye swala la ndoa,
You are not aligned. Even about marriage, even about business, even about the work that you're doing.
hata swala la biashara, hata swala la kazi unaofanya.
If I'm talking for ourselves and the testimonies which you have in the ministry,
Ninazungumzia sisi wenyewe na shuhuda tulizonazo kwenye huduma.
I know if we would fail in that area
Ninafahamu kama tungefeli kwenye eneo hilo mpaka sasa,
till now with the people who are struggling, and maybe you can prosper.
kuna watu, tungekuwa watu tunaoteseka.
You know, some people, they don't understand.
Kuna watu hawaelewi.
I don't mean you'll be poor.
Simaanishi utakuwa maskini.
You can be rich and yet you don't find yourself.
Unaweza ukawa tajiri lakini bado hujajipata mwenyewe.
Because some worldly principles allows you to get money.
Kwa sababu baadhi ya kanuni za kibinadamu zinakuruhusu kupata pesa.
Yes, worldly principles can allow you to get money.
Ndio. Kanuni za kidunia unaweza ukazitumia duniani na ukapata pesa, lakini hujipati mwenyewe.
You can apply financial principles here on earth and get money, but you don't find yourself. That's why you will feel empty inside.
Utajisikia mtupu ndani, kana kwamba kuna kitu nahitaji bado.
Like, still I need something. I gave a testimony, I think it was yesterday, about Pastor Peter.
Niliwapa ushuhuda nadhani jana kuhusu mchungaji Peter.
He was just a normal man.
Alikuwa mtu wa kawaida tu, mtu wa kawaida,
A normal man. Kijana wa mashambani.
a young man from the farms, from the fields there.
Huko. And even some people, they just told him that there are twin young brothers are doing miracles.
Na kuna watu wakamwambia kuna mapacha vijana wanafanya miujiza, hebu twende tukawatazame.
Let's go and see them. So he said, let me come and see.
Akasema hebu ngoja niende.
He came.
Akaja, the feet were dirty and
Miguu michafu na mavumbi. Nguo chafu.
the clothes also were dirty.
Then the apostle pointed him and told him, you are a man of God.
And apostle pointed him. Akamwambia wewe ni mtumishi wa Mungu.
Imagine he's not born again.
Fikiria hajaokoka, ni Mkatoliki, hata sio Mkatoliki mwaminifu, alikuwa hana rosari.
He's a Catholic, not a faithful Catholic. He had no rosary. Oh, you had no rosary.
Au ulikuwa naye? Alikuwa hana.
He was not even faithful.
Alikuwa hata sio mwaminifu.
You know, some people, the devil is tracking.
Unajua baadhi ya watu shetani, una uaminifu kwenye dini, kwenye serikali wewe sio mwaminifu.
You are not faithful in religion. You are not faithful in salvation. You are not faithful in the government. You are... Hello?
Hello.
But imagine if Pastor Peter wouldn't respond to such voice,
Sasa fikiria kama Pastor Peter asingeitika kwenye hiyo sauti kama hiyo,
maybe he wouldn't be here.
pengine hata asingekuwa hapa.
You see him here today.
Unamuona?
And there is more. He is going far, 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 far.
Na anaenda mbali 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 sana.
Here I'm just giving a test. The testimony is not yet matured.
Hapa ushuhuda bado haujakomaa, Haujaiva.
It's not yet ripe. It will come a time he himself will give a testimony.
Kuna siku utakuja yeye mwenyewe atatoa ushuhuda jinsi Mungu amebadilisha maisha yake na akanipangilia hivyo.
And also how God changed my life and aligned me like that. So some people you're here, some they come to church, they just think, I want to be healed.
Kuna watu mko hapa, baadhi wanakuja kanisani, sasa nataka nipone.
That's a simple thing.
Ni kitu kirahisi, ni chakula cha watoto.
That's a food for kids. There is something better, more than your healing.
Kuna kitu bora zaidi ya uponyaji wako.
There is something better, more than you being delivered.
Kuna kitu bora zaidi ya wewe kufunguliwa.
There is something better.
Kuna kitu bora
That is you being aligned to your destiny.
ambacho ni wewe kujipangilia katika hatima yako.
What if Simon Peter wouldn't met Jesus?
Hivi kama Petro asingekutana na Yesu ingekuwaje?
Today we read the epistle of Apostle Peter.
Leo tunasoma nyaraka ya Mtume Petro.
The man who defined the new birth that comes from the seed of the word
Mtu aliyeelezea maana ya kuzaliwa mara ya pili kwamba inatokana na neno la Mungu ni Petro.
is Peter. Is the man who said, we are born of incorruptible seed.
Ndio mtu aliyesema tumezaliwa na mbegu isiyoharibika.
We would miss that revelation if Peter wouldn't write that thing.
Tungekosa wa ufunuo kama Petro asingeandika hicho kitu.
What if Apostle Paul wouldn't met Jesus?
Vipi kama Mtume Paulo asingekutana na Yesu?
You see, he's the one who aligns us to the destiny because he declares the end from the beginning.
No, yeye ndiye anayetamka, atangaza mwisho tangu mwanzo.
I used to tell people, I remember I prayed and I heard God telling me this, that when any person, those who used to be with me even in school, they know,
Huwa nawaambia watu, nakumbuka niliomba nikamsikia Mungu ananiambia hichi, mtu yoyote, kuna watu walikuwa na mimi hata shule wanajua,
you are a witness of this. If you remember, I thought the Lord told me this.
ni shahidi hii. Mungu alimwambia hivi, mtu yoyote
Any person that I bring him to you or her to you, their lives will be aligned to the purpose of God.
ambaye ninamleta kwako, maisha yao yatanyooka kwenye hatima ya Mungu.
So I used to define the purpose of God to every person.
Kwa hiyo mara nyingi huwa nimekuwa nikielezea, nikikutana nao nawauliza unafanya nini?
When I meet them, I ask them, what are you doing? In 10 years, we will know you for what things?
Miaka 10 ijayo tutakufahamu kwa mambo gani?
Something says, I'll be a doctor.
Nasema nitakuwa daktari, nitakuwa mwalimu.
Something says, I'll be a teacher. Okay, but there is more than that.
Nikasema lakini kuna zaidi ya hayo,
Understand God's purpose in your life.
kuelewa kusudi la Mungu juu ya maisha yako,
Understand the glorious destiny that the Lord has put for you.
kuelewa hatima ya utukufu ambayo Mungu amekuwekea wewe.
Amen.
Amen.
And you know what was happening?
Na unajua nini kilikuwa kinatokea?
I was even giving prophecy to people
Nilikuwa hata natoa unabii kwa watu
who they will be even in the school.
ambao hata wangekuwa shule, hata Steve ni mmoja wao.
I remember even Steve is one of them. I told him, you will be a chairman of where you go.
Nikamwambia utakuwa mwenyekiti wa UKWATA huko unapoenda.
I prophesied to him when he was in Form 4.
Alipokuwa form
He finished Form 4. He went to Kisimiri Secondary.
4 akamaliza akaenda Kisimiri sekondari.
I told, before he went to Kisimiri, I told him that you will go and you will be elected to be a chairman in that fellowship.
Kabla hajaenda Kisimiri nilimwambia utaenda, utachaguliwa kuwa mwenyekiti kwenye ile fellowship.
Now, mind you, when he was there in Moshi Technical,
Kumbuka alipokuwa pale
he was not even a secretary.
alikuwa hata sio secretary,
He was just mzee wa ibada, wearing that kanzu.
alikuwa anavaa tu kanzu.
But I told him, you will be a chairman.
Lakini nilimwambia utakuwa mwenyekiti.
I remember one of my friends, he said, man of God, prophesy to me also.
Nakumbuka moja ya rafiki zangu alisema, mtumishi wa Mungu, nitabirie na mimi pia nataka kuwa mwenyekiti.
I want to be a chairman. I said, no, you'll not be a chairman.
Nikamwambia hutakuwa mwenyekiti, utakuwa katibu, utakuwa katibu.
You will be a secretary, a general secretary. And he went and he was selected to be a general secretary.
Akaenda na akawa katibu, akateuliwa kwa katibu.
Many, many, many. There are many.
Wengi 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 nawafahamu.
I know them. I know even one of my friends.
Namfahamu hata rafiki yangu mmoja alinipigia akasema, mtumishi wa Mungu,
He called me and said, man of God, when I finish my advanced level education, I want to go and I want to be an evangelist or a pastor.
nikimaliza elimu yangu ya advance na nataka niwe mwinjilisti au mchungaji.
So he said, I want to go to these Lutheran colleges.
Sema, nataka niende kwenye hichi chuo cha Kiluteri,
I don't know if they call it colleges or what. I want to be an evangelist or a pastor.
chuo cha Biblia, nataka niwe mwinjilisti au mchungaji.
I told him, no.
Nikamwambia hapana,
Go to University of Dar es Salaam
nenda chuo kikuu cha Dar es Salaam na ukasome kule.
and study there. Do your education academic. Make sure you study, have your degree.
Hakikisha unasoma, uwe na degree yako, utamuona Mungu katika njia.
You will see the Lord in the way. Now he's a prophet. He has a ministry somewhere. He studied there at University of Dar es Salaam.
Sasa hivi ni nabii na alianzia kule chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Maybe he'll be a person who says, Wapendwa. You need someone to speak and align your destiny.
Kutana mtu ambaye anaweza katamka na kupangilia hatima yako.
Hallelujah.
Haleluya.
You align your destiny.
Kupangilia hatima yako.
Sometimes, even when you are about to marry,
Unajua kuna wakati hata unapokaribia kuoa,
well, I don't look people like, are they like maybe husband is taller than a wife, or than the lady, maybe so.
siangalii watu kama labda wanaendana, mwanaume ni mrefu kuliko mwanamke.
No, we don't match like that. That is how the world people measure things.
Hatupimi hivyo. Ni watu wa duniani ndio wanapima vitu hivyo.
If wazazi wako wangematch usingezaliwa hapo na huo ufupi.
If your parents could match, you couldn't be born.
No, I'm telling you, you are the one that matching.
Wewe ndio una match.
There is something more than that.
Kuna kitu zaidi ya hicho.
That thing called purpose.
Hicho kitu kinaitwa kusudi, ndio kitakuunganisha.
It has to align together. Even if you match together, all your names begins with the same initials.
Au majina yenu yanaanzia na herufi moja,
Or maybe you are from the same place.
au mnatoka sehemu moja, wote ni Wamasai.
You are all Maasai. I'm telling you, that one can't define a purpose.
Nakwambia hicho hakiwezi kuelezea kufafanua kusudi, utapotea.
You will be lost. So that's why some people, they say, I need a man who I studied with him in university.
Kuna watu wanasema nataka mtu ambaye nilisoma naye chuo kikuu.
Okay, go now, go back to Musti, look for that man.
Sawa, rudi Musti mtafute huyo mwanaume, au kama ni Udom nenda kamtafute.
Or if he's Udom, go and find that man. But I'm telling you, when God align your destiny, He is not after your desires.
Lakini nakwambia Mungu akipangilia hatima yako,
He's after His will.
atafuti matamanio yako, anaangalia mapenzi yake, anakufahamu wewe kuliko unavyojifahamu mwenyewe.
He knows more of you than you know yourself. He knows you.
Anakufahamu.
Now, you think just need a person. He knows your life.
Anafahamu maisha yako, anajua unapokwenda, na anajua utakuwa wapi, na anajua mtu sahihi kwa ajili yako.
He knows where you go. He knows where you'll be. And he knows the right person for you. Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The prophetic word, when it's spoken by a man of God, it shall come to pass.
Neno la kinabii likitamkwa na mtumishi wa Mungu litakuja kutimia.
You will see it.
Utaliona.
You will see it becoming real.
Utaona linatokea, linakuwa halisi.
I remember I heard yesterday, Apostle Grace was saying that a prophetess, one of the women that raised him in spiritually,
Nakumbuka jana nilisikia Mtume Grace anasema kuna nabii mke mmoja wanawake waliomlea kiroho, alimtabiria akamwambia utakuwa na accounts za benki za pound za euro.
prophesied to him, and he told him, you will have bank accounts of pounds, of euro. At that time, it is impossible.
Wakati huo ni haiwezekani.
He was like, I receive. Have you ever seen a person prophesying to you to the extent
Anapokea hivi. Ushai kuona mtu anakutabiria kwa kiwango
you want to tell that person, please end there. Do not, man of God, you will shame yourself.
unataka kumwambia mtumishi wa Mungu, hebu utajaibisha, ishia tu hapo.
You shame yourself. You tell you, you are a billionaire. Even a person is laughing.
Wewe ni bilionea
I mean, I care. But I'm telling you, the word of God is active.
lakini nakwambia neno la Mungu lina nguvu, lina nguvu, lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili.
Is active. Sharper than the double-edged sword. The word of God can discern the purposes and thoughts of the heart.
Neno la Mungu linaweza kupambanua makusudi na nia ya moyo.
Is a discerner, the Bible says.
Inapambanua.
If the word is spoken to you, the Bible says a prophetic word is as the light.
Neno linapotamkwa kwako, Biblia inasema neno la kinabii ni kama nuru, ni kama taa inayotoa nuru,
It's the lamp that shines the light. It shines to your life.
inaangaza maisha yako.
You have to walk with the prophetic word like the lamp of chimney.
Unapaswa kutembea na neno la kinabii.
You know that lamp?
Yes.
You walk with it.
Kama taa ya chemli.
Utembei na tochi kwa kuirusha, alafu unaifuata.
You are not walking with the torch by throwing it.
No, you hold it and you walk with it.
Unaishikilia alafu unatembea nayo.
The same as the lights on the car.
Ndivyo ilivyo. Hata taa za gari ukiziwasha zinaangaza, zinatoa mwanga,
Once you put them on, they shine, but not the place where you reach.
lakini haitoi mwanga mpaka kule unapofika, hapana.
No, but it shows a distance where you can walk.
Lakini inaonyesha mwendo tu hapo karibu, ambao kadri unavyoenda mbele unatembea na nuru mpaka unafika kwenye hatima.
And as you walk, you walk with the light till you reach to the destination. So the prophetic word, of course, you may be in a place where you can even feel to doubt that word.
Kwa neno la kinabii unaweza ukawa kwenye nafasi hata ya kulitilia shaka hilo neno.
I saw that vision that I'm a great man of God.
Niliona yale maono kwamba mimi ni mtumishi mkubwa.
What can? No, don't doubt.
Usitilie shaka.
As long as you have that lamp, let the light keep shining.
Kadri unayo hiyo nuru,
You will reach where you are supposed to go.
iache hiyo nuru iangaze, utafika huko unapopaswa kufika.
Amen.
Amen.
Walk with that. That is, Peter, you don't put scriptures.
Tembea na hiyo taa.
Oh, no, this man has a grace to sleep, but he can sleep.
Huyo mtu ana neema ya kulala.
He can sleep and keeping editing posters.
Analala huku ana edit poster.
This grace. Now you think he's awake.
Ni neema. Unaweza ukafikiri ameamka, kumbe ameshalala.
He's still asleep. Awake him, please.
Hebu mwamsheni.
Pastor, he is not awake. Awake him.
Pastor Peter, mwamshe.
Stand up.
Simama.
He's asleep. Okay? Put the scripture.
Weka andiko.
That is grace.
Hiyo ni neema.
You think he's here.
Unaweza ukafikiri yuko hapa.
He's meditating.
Anatafakari.
Yes?
Ndio.
Are you there?
Uko hapo.
Yeah, your scripture.
You see?
Unaona?
He didn't hear the scripture.
Hajasikia andiko.
First Peter chapter 1, 19.
Petro wa kwanza,
Second Peter chapter 1, verse 19.
Petro wa pili 1:19.
If you listen, say amen.
Kama unasikia sema amen.
About to teach another thing, but there.
Hapo hapo hapo.
About aligning your destiny is very important.
Kupangilia hatima yako ni muhimu.
It's very, very important.
Muhimu, muhimu sana.
Some people who, if you meet them, you have not met them in a coincidence or an accident.
Kuna watu ukikutana nao, hujakutana nao kwa bahati mbaya.
Men who carries anointing.
Ni watu wanaobeba upako.
Men who are sent by God.
Watu waliotumwa na Mungu.
You don't meet them by mistake.
Haukutani nao kwa bahati mbaya.
You do not meet them by mistake.
Haukutani nao kwa bahati mbaya.
So don't take lightly like, I know. You know, that is why some people, they have many daddies in their phone.
Unasema ndo maana kuna watu wana namba nyingi kwenye, kwa sababu hautafsiri kusudi.
Because you can't interpret purpose. You don't know even who can speak the word to you.
Haujui nani anaweza katamka neno juu yako.
That's why some have allowed some witches and sorcerers
Ndio maana wengine wameruhusu hata wachawi na waganga wa kienyeji watabirie wakifikiri ni manabii, wakati ni waganga wa kienyeji, wachawi.
to speak, to prophesy to them, thinking are prophets, while they are sorcerers, witches. He says, we also have the prophetic message
Sema nasi tuna lile neno la unabii
as something complete.
lililo imara zaidi.
Put Amplified Bible.
Hebu weka Biblia Amplified.
My God, Second Peter chapter 1, 19.
Petro wa pili 1:19.
Uh-huh. English version. So we have the prophetic word made more certain.
Tuna neno la unabii limefanywa hakika.
You do not well to pay close attention.
Unafanya
You do well to pay attention to it as to a lamp shining in a dark place until the day dawns and light breaks through the gloom and the morning star
vyema kuweka umakini wa karibu kama taa inayong'aa katika sehemu ya giza, mpaka siku inapopambazuka na mwanga ukatoka na nyota ya asubuhi ikaangaza mioyoni mwako.
arises in your heart. You have a prophetic word.
Una neno la unabii, lishikilie hilo neno, tembea nalo.
Hold that word. Work with it. Even if a man of God prophesied to you something
Hata kama mtumishi wa Mungu aliwahi kukutabiria kitu
and you believe that this is God speaking to me,
na ukaamini huyu ni Mungu anaongea na mimi, kishikilie hilo neno.
hold that word. Of course, some prophetic words, they can happen after 2 years, some after 1 month, some after 2 weeks, and some maybe right at the moment.
Baadhi ya maneno ya kinabii yanaweza katokea baada ya miaka miwili, baadhi yao wengine baada ya mwezi mmoja, mengine baada ya wiki mbili, mengine yanatokea hapo hapo.
Here you remember that I prophesied to that man.
Unakumbuka nilimtabiria yule mwanaume, mtakumbuka jina, alikuwa ana changamoto ya macho.
You'll remind me his name. He had a challenge of eyes. He came here and I said that someone,
Alikuja hapa nikamwambia kuna mtu
right here, you are going to receive a call.
sasa hivi utapokea simu.
That call is for good news.
Hiyo simu ni ya habari njema.
Someone will give you money.
Kuna mtu atakupa pesa.
You remember?
Yeah, unakumbuka?
What was his name?
Kizaro. Kizaro.
Kizaro. And someone called him. So, right here in the church.
Sasa mtu akampigia hapa hapa ibadani.
Now he said, I am in the church. How can I pick a phone?
Akasema, jamani, nipo ibadani, napokeaje simu?
But the prophet God has spoken.
Lakini neno la kinabii limeshatamkwa.
So he switched off his phone.
Akazima simu.
Now these people can lose your prophecy.
Watu. Unaweza ukapoteza unabii wako.
He switched off his phone.
Akazima simu.
And because he just honored God, when he came out of here, he said the man called him.
Asa kwa sababu alimheshimu Mungu, alipotoka hapa yule mtu akampigia.
They gave him how much?
Walimpa shilingi ngapi?
1 million.
1,000,000.
He never expected such amount of money. But he was in need.
Hakutarajia pesa ya namna hiyo, ila alikuwa na uhitaji.
To him, such 1 million is like 100 million. I'm telling you.
Kwake 1,000,000 ni kama milioni 100.
Now, a prophetic word can be fulfilled in that moment.
Sasa neno la kinabii linaweza likatimilika muda huo huo.
But some prophetic words maybe is for your 2 years to come.
Baadhi ya maneno ya kinabii ni kwa miaka yako pengine miwili inayokuja.
And these are kind of words which people despise.
Na hayo ni maneno ambayo watu wengi wanadharau.
Because they say, man of God said, I'll prosper.
Wanasema, mtumishi wa Mungu alisema nitafanikiwa.
And at that time, A landlord is there waiting for his rent.
Wakati huo Mwenye nyumba yuko hapo anasubiria kodi yake.
He said, hey, I need my money.
Anasema anahitaji hela yangu.
And you have nothing to give.
Alafu huna cha kutoa.
And you remember men of God, they said, those are false prophets.
Alafu unakumbuka watumishi walisema, anasema hawa manabii wa uongo.
Or maybe you'll say they are just encouraging us.
Anasema labda wanatutia moyo tu.
No, your time is coming.
Hapana, muda wako unakuja.
It shall come to pass.
Itatimia.
God told Habakkuk, Habakkuk said what?
Mungu Habakuki alisemaje?
He told him to write the vision, the dream.
Mungu alimwambia andika njozi.
And he said it will not delay. It shall come pass to its appointed time.
Akasema hii haitachelewa. Itatimia katika wakati wake ulioamriwa.
So every prophetic word has its appointed time.
Kwa kila neno la unabii lina wakati ulioamriwa.
I know some people here, they understand what I'm talking in fullness.
Kuna watu hapa ninajua wanaelewa ninachozungumza katika ukamilifu, wengine wanaelewa nusu nusu, wengine robo,
Some understand half, half. Some a quarter of it. Some a third. How do you call it, theluthi?
one third, wengine theluthi, wengine wanajitahidi kuelewa.
One third of it. And some they are trying to understand. Because here I'm teaching, this thing is of prophetic school.
Hichi ninachofundisha ni cha shule ya kinabii.
Because sometimes when you prophesy to someone, you must know that is this going to pass this week, next week, 2 years?
Kuna wakati ukimtabiria mtu lazima ufahamu kwamba hii itatokea wiki hii, mwezi.
You must define time.
Lazima uweke swala la muda.
Because you may have a right prophetic word, but you will fail to interpret time.
Unaweza ukawa na neno sahihi la kinabii, lakini utashindwa kutafsiri wakati au majira.
Maybe you really see that someone will get a job.
Kweli unaona mtu atapata kazi,
But when you say, I'm seeing next week you get a job.
lakini ukisema naona wiki ijayo utapata kazi, alafu wiki ijayo hamna kazi.
Then next week, no job. You say, man of God, but you say it.
Mtumishi wa Mungu, lakini ulisema.
Then you find after 2 weeks, he said, yeah, man of God, your God is faithful.
Alafu unaona baada ya wiki mbili, mtumishi wa Mungu, Mungu wako ni mwaminifu, nimepata kazi.
I have got a job. So you're just supposed to know when is it going to happen.
Unapaswa tu kujua itatimia lini.
Sometimes you can speak to create it.
Kuna wakati unaweza ukatamka ili kuumba.
The Bible says, and the Lord answered me and said, write the vision and make it plain upon tables.
Biblia inasema Mungu Bwana akanijibu akasema iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao.
And he said, that he may run that readeth it.
Akasema ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Verse 3 says, for the vision is yet for an appointed time, but at the end,
Anasema mstari wa 3, maana njozi hii ni bado kwa wakati ulioamriwa, lakini ina mwisho wake itazungumza, itaongea.
it shall speak. And he says, and not lie.
Anasema haitasema uongo.
Though it tarry, wait for it, because it will surely come and it will not tarry.
Ijapokawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja na haitakawia.
I speak this scripture, let it be a prophetic word to you.
Natamka ili andiko liwe neno la kinabii kwako.
Write that vision because it has its appointed time.
Andika hayo maono, kwa sababu yana wakati wake ulioamriwa.
If it's about to tarry, it will tarry. You just wait.
Kama wewe subiri tu, amini, kwa Biblia inasema lazima ije kutokea, lazima itatokea.
Believe. For the Bible says, it will surely come. It will surely come. Now you can't see it real, but God has spoken.
Sasa hivi huwezi kuona uhalisia wake, lakini Mungu amezungumza, itatimia, utaona.
It shall come to pass. You will see it. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
I remember I went to their school.
Nakumbuka nilienda shuleni.
You remember I gave a prophecy even of a headmaster to be changed in that school.
Unakumbuka nilipewa unabii wa mkuu wa shule kubadilishwa.
Then I spoke that prophecy.
Nikatoa ule unabii.
At that time I wouldn't know if I was able to call that man and we sit and talk man to man.
Wakati ule sijui ningeweza kumuita yule mkuu wa shule, nikaongea naye, pengine angenipa kitu.
Maybe he would give me something. I just spoke to people there at the congregation.
Nikaongea na watu pale, baadhi ya walimu walikuwepo.
Some teachers were there. It took like how many months? Months or years?
Ilichukua kama miezi mingapi?
How many? But it was few months, like what, 2 months, something like that.
Kitu kama miezi miwili,
It's within 4 months. Now, he never expected that.
within 4 months.
But do you know how I saw it?
Hakutarajia hiyo. Lakini unaona nilionaje?
I just entered that school and I saw shoes.
Niliingia tu kwenye shule, nikaona viatu.
You remember? I saw he removed shoes.
Nikaona
Ya ndio.
And God, the Holy Spirit told me, that means the man will be changed from the place.
anatoa viatu. Alafu Roho Mtakatifu akaniambia hiyo ina maana huyo mtu atatolewa kwenye nafasi hiyo, watamtoa kwenye hiyo shule.
So they will remove him in that school. I spoke that word and it came to pass.
Nikatamka hilo neno na ikaja kutimia.
We see things.
Tunaona vitu watu,
If I put to you videos, some videos that I'm doing privately and others that my wife is restricting me not to give them public
nikikuonyesha video ambazo hata baadhi yao mke wake anamzuia asionyeshe kwa hadhira kuhusu nchi hii.
about this country, I can show you and you can say maybe I am the one who's sending these people
Naweza nikakuonyesha, unaweza ukasema mimi ndo natuma hao watu au nasababisha vitu vitokee.
who causing things to happen. Sometimes I know I can see really
Naweza nikaona kabisa.
But what the Holy Spirit told me, even yesterday, the Holy Spirit told me something that many things that we see,
Lakini Roho Mtakatifu alichoniambia hata jana, Roho Mtakatifu aliniambia kitu. Vitu vingi tunavyoviona, vitu vingi
many things, especially concerning the nation,
hasa hasa kuhusu taifa,
many, even some people, many things we are not supposed to speak.
hata baadhi ya watu, vingi hatupaswi kuongea.
Even some people are speaking, but it's not actually meant for us to speak to everyone.
Kuna baadhi wanaongea lakini haipaswi kuongea kwa kila mtu.
The Holy Spirit told me some of them we are supposed just to pray.
Baadhi ya hivyo vitu tunapaswa tu kuomba tu, na kama tunakaribia kuongea tuwaambie wale wanaoweza kuomba.
And if we are about to speak, let us speak to those who can pray. That's why, do you see some people, they give prophecies, they put there on social networks.
No, kuna watu wanatoa unabii wanaweka mitandaoni, baadhi sisi pia tunaweka, lakini wakiweka kule wanasisitiza tuombe.
We also put some, not many. But when they put there, they insist, let us pray. Now the question is, have you shared with people who can pray?
Na swali, umeshirikisha watu wanaoweza kuomba?
You only see comment.
Unaona tu comment, hauoni maombi.
You don't see prayers. So this is what Holy Spirit told me. I think it's this last week.
Hichi ndicho Roho Mtakatifu aliniambia, na hisi wiki iliyopita akaniambia,
He told me that if you want to see more about the nation,
kama unataka kuona zaidi kuhusu taifa, mataifa, nasema
nations, discipline yourself with this understanding.
jinidhamishe na huu ufahamu kwamba ninachokuonyesha haimaanishi unapaswa kumwambia kila mtu.
What I show you doesn't mean you have to speak to everyone. Share with some people, pray with them.
Washirikishe baadhi ya watu, omba nao.
What the Spirit permit you to speak public,
Anachokuruhusu Roho kuongea hadharani, kiongee kwa hekima ambayo Mungu amekupa,
speak it with wisdom that the Lord has given you, so that you don't contradict things, because God is not God of confusion.
ili usichanganye vitu. Mungu sio Mungu wa machafuko, ni Mungu wa amani.
He's the God of peace. Hallelujah.
Haleluya.
So many people, they speak things, but
Wengi wanazungumza vitu,
sometimes you find it's like now people are prophesying for them to be proved that they can see.
lakini kuna wakati unakuta ni kana kwamba watu wanatabiri ili waaminiwe kwamba wanaweza kuona.
Not that they really have a burden for the nation,
Sio kwa sababu kweli wana mzigo na taifa, lakini wanataka wazungumze, alafu ikitokea
but they just want to say, and when it's happened, we say, surely these are men of God.
nasema hakika hawa ni watumishi wa Mungu.
But sometimes God asks us to be serious. You know, some men of God like Prophet T.B.
Lakini Mungu kuna wakati anataka tuwe serious.
Joshua, for him to speak something public,
Watumishi wa Mungu kama Nabii TB Joshua, yeye mpaka anazungumza kitu hadharani,
it's when he has done even some things in his office, writing letters, sending to the person.
kuna vitu ameshafanya kwenye ofisi yake, ameandika barua, anamtumia huyo mtu anayehusika.
Imagine in Zimbabwe, there was a man of God who saw that deputy president
Fikiria Zimbabwe, kulikuwa na mtumishi wa Mungu aliona makamu wa rais atawekewa sumu, akaandika barua akamtumia,
will be poisoned. He wrote a letter and sent to him. And he even told him what to do.
na hata akamshauri kitu cha kufanya.
What is his name? Is it Mnangagwa?
Yes, Mnangagwa
Mnangagwa. He wrote to him. Now Mnangagwa is a president.
alimwandikia barua. Sasa hivi Mnangagwa ni rais.
At that time, I think he was a deputy president or a prime minister.
Wakati huo alikuwa kama sio makamu wa rais ni waziri mkuu.
I don't remember. Or prime minister. He wrote a letter to him.
Waziri mkuu. Akamwandikia barua.
Now, then the Spirit of God told him, speak that prophecy to the public,
Sasa Roho wa Mungu akamwambia, tamka huo unabii hadharani,
but speak it with parable,
lakini utamke kwa mafumbo
so that people will pray, but this thing is going to happen.
ili watu waombe, lakini hichi kitu kitatokea.
What your prayers will help the man,
Kitakacho maombi yako yatakayosaidia hata kufa kama ulivyoona.
he will not die as you saw. So he shared a prophecy.
Kwa hiyo akashirikisha unabii, hakutaja jina,
He didn't mention a name, but he just mentioned the initial letter of the name.
alitaja tu jina la kwanza, akasema huyu mtu yuko kwenye serikali, atawekewa sumu.
And he said this person is in the government, will be poisoned. And he spoke out that that person, what is he doing
Akatamka huyo mtu anachokifanya kinabii,
prophetically? And he said, let's pray.
akasema mtuombe.
After a few months, I don't know if
Baada ya miezi michache nadhani
the man was poisoned.
yule mtu akawekewa sumu kama alivyotabiri.
As he prophesied, they took him with the ambulance to the hospital.
Wakamchukua na ambulance hospitali.
Now, you know what those people in the government did?
Hivi unajua wale watu wa serikali walichofanya?
They sent police officers to go and arrest a prophet.
Wakatuma mapolisi wakaenda kumkamata nabii.
That you are the first suspect.
Wewe ndio mshtaki,
How did you knew?
unashutumiwa.
How would you know before that you'll be poisoned?
Ulijuaje kabla kwamba atawekewa sumu?
If not the one. You know, some people they believe.
Kama sio wewe ndio umeweka.
You know, some people they believe men of God, they arrange things.
Kuna watu wanaamini watumishi wanapangilia vitu.
Of course, I know some who arrange things, but they think we arrange, then we cause them to happen, then we say the word has fulfilled.
Una baadhi wanapangilia vitu. Wanafikiri tunapanga alafu tunasababisha vitokee, alafu tunasema neno limetimia.
Now, for that thing that they did against man of God,
Sasa walichokifanya kinyume na mtumishi wa Mungu,
he prophetically put that man in power.
kinabii akamweka yule mtu kuwa katika mamlaka.
Mnangagwa he didn't die, and now is a president of Zimbabwe.
Mnangagwa akufa na sasa ni rais wa Zimbabwe.
See the power of prophetic.
Ona nguvu ya unabii.
I have here in my phone, the problem is, for those who are watching, I don't have connection.
Kwenye simu yangu hapa sina connection.
Jesus help me.
Yesu anisaidie.
I've been seeing vision about some even political leaders,
Nimekuwa nikiona maono kuhusu hata baadhi ya viongozi wa nchi, ila sitamki hadharani.
but I don't speak on the public. Some of them, I check them in Instagram, DM.
Baadhi yao ninawatafuta Instagram kwenye DM zao.
Some they don't read.
Wengine hawasomi.
This is what's this such kind of disrespect to a man of God.
Hii ni dharau kwa mtumishi wa Mungu.
They don't read.
Hawasomi.
But I have some here.
Ila kuna baadhi niko hapa.
I didn't. I shared something.
Nilishirikisha jambo kwa
For example, for this young man. Actually, is it young man or an old man?
sijui ni kijana mzee,
I'm sorry. No, it's just, he's a good man.
samahani. Ni mtu mzuri.
He's a good man.
Ni mtu mzuri.
This man, you know him. I will not show everything, but I want to read you for something.
Unajua huyu mtu sitaonyesha, lakini nataka nisome kitu.
This man was an ambassador in Cuba.
Huyu mtu alikuwa balozi.
He was once in Malawi and he was shifted to Cuba.
Kuna wakati alikuwa Malawi, akahamishiwa Cuba.
You know that man?
Unamjua huyo mtu?
He's called what? Slow, slow.
Anaitwa nani? Taratibu.
Slow, slow.
Pole pole.
Slow, slow. Have you heard about that man?
Umemsikia huyo mtu?
This man, I love him because he is even online here.
Huyu mtu nampenda kwa sababu yuko online sasa hivi.
I'm telling you, if I text him here right here, he will respond.
Nikimtumia message hata sasa hivi atajibu.
Because before they took him out of the power, there is something the Lord showed me.
Kabla hawajamuondoa, Roho wa Mungu,
I found him. I never prophesied on the public.
sijawahi kutabiri hadharani.
Because if I would prophesy, some people, they will say, this man can see.
Ningetabiri watu wangesema, ah, huyu mtu anaona.
But sometimes you are just embarrassing a person, or you are not even sent to speak it on public.
Lakini saa nyingine unamwaibisha mtu, au pengine hujatumwa kutamka hadharani.
I spoke to him. He can see me there.
Nilizungumza naye,
Man of God.
ananiona, mtumishi wa Mungu.
Prophet Allen Grace, you know me on Instagram.
Prophet Allen, unajua, tafadhali usikane katika jina la Yesu.
Please don't deny. The name of Jesus is here. You know what the Lord showed me?
Yuko hapa. Unajua Mungu alinionyesha nini?
I wrote this on March, tarehe 30 March 2023.
Niliandika 30th March 2023.
Tarehe 20 March. So nikapata ujumbe
20th March I got a message.
of what is speaking now.
Anachoongelea sasa hivi ilikuwa inatokea Magufuli, kila kitu.
It was happening even in Magufuli regime. Everything. Actually, not everything, but some of things were revealed to me.
Sio kila kitu, lakini baadhi vilifunuliwa kwangu.
I wrote this message.
Nikaandika ujumbe,
He responded, yes, thank you, man of God.
akajibu, asante mtumishi wa Mungu.
Then after there, it happened.
Alafu baada ya hapo ikatokea, nikamtafuta tena, nikamwambia kwamba
I checked him again and I told him that nimerudi kuona ujumbe na maombi niliyokuandikia hapa na yale nilikuwa nimekuambia. And he proved.
what I've told you, and he proved.
Now hakuweka tu thank you, akaongeza maneno yake.
He added his own words,
Hallelujah. Unyenyekevu ukaanza kuonekana zaidi.
began to show humility.
Then I gave another one.
Nikatoa nyingine,
And now it has happened.
sasa imetokea,
The man, he has resigned. Is it resigned or what?
amejiuzulu,
To resign. He resigned, though some he is no longer an ambassador.
amejiuzulu, sio balozi tena.
So, okay, let's speak more. It's slow, slow.
Tusizungumze zaidi, ni pole pole.
Hallelujah.
Haleluya.
Is an example.
Ni mfano.
Others I have here.
Kuna baadhi ninayo hapa.
This one was I don't know, is he a deputy minister?
Huyu hapa sijui ni naibu waziri.
Is a deputy minister.
Nahisi ni naibu waziri.
The Lord showed something. I was very disturbed in my spirit about this person.
Mungu alinionyesha kitu. Nilikuwa naomba naona roho yangu inapata shida kuhusu huyu mtu.
About this person.
Kuhusu huyu mtu.
To the extent I have never Dream about that man.
Kwa kiwango Sijawahi kumuota huyo mtu.
I got a dream. I'm telling one of a prophet who I saw, he was with this minister.
Nilipata ndoto. Ninamwambia moja ya nabii ambaye niliona yuko na huyu naibu waziri kwenye ndoto sasa.
Then in the dream, I told him, I am looking for that man.
Nikamwambia ninamtafuta huyu mtu.
He said, are you looking for him?
Akasema unamtafuta?
And all of a sudden, he came there.
Ghafla akaja pale.
Came there just dressing casual.
Akaja amevaa tu kawaida.
I said, oh, okay. I told him, I have your message.
Akasema haya nikamsalimia. Nikamwambia nina ujumbe wako.
Then I said, God, how do I reach this person?
Alafu nikasema Mungu namfikiaje huyu mtu?
Now, I didn't want to disturb that friend of mine because
Sikutaka kumsumbua huyu rafiki yangu.
kuna manyang'anyano ya sadaka kwenye vitu. Now, some people, they think you are looking for seed. You are not looking for, but if it will not be given, you will wonder. Because something has to be done to give glory.
Kuna kitu lazima kifanyike.
Now, hear this.
Nasikia hii.
I saw, I will just mention you, you know who I'm talking to.
Niliona. Nitataja wafu utamfahamu nayemzungumzia.
Then the Spirit of God tell this man,
Roho wa Mungu akaniambia
pray for him.
muombee.
So I was praying, praying, praying.
Nikawa ninaomba, ninaomba, ninaomba.
Then I heard that
Nikasikia
the Holy Spirit told me, find that man.
Roho Mtakatifu ananiambia mtafute huyo mtu.
Just send a message.
Mtumie tu ujumbe.
So the simple way I can use is Instagram.
Namna rahisi natumia ni Instagram.
I even went to his page and on the comment I said, Honorable, there is a message for you.
Nikaenda kwenye page yake kwenye comment akasema mheshimiwa kuna ujumbe wako.
And I saw elders were gathered together.
Nikaona wazee wamekusanyika pamoja.
Then they were doing rituals and calling his name.
Wanafanya matambiko na wanaita jina lake.
Now, they were not doing against him.
Walikuwa hawafanyi kinyume chake, walikuwa wanamfanyia
They were doing for him to be selected on this, because he's in CCM.
ili achaguliwe. Yuko CCM,
He wanted to be a member of parliament.
anataka agombee kuwa mbunge.
So the Holy Spirit told me, this man has a heart for God.
Sasa Roho Mtakatifu akaniambia huyu mtu ana moyo kwa ajili ya Mungu,
But what these elders are doing,
lakini hawa wazee wanachokifanya
they will destroy him.
watamharibu,
They will destroy his even future in leadership.
wataharibu hata hatima yake katika uongozi.
Because they are calling his name.
Wanaita jina lake.
You can't be called in demonic altars.
Hauwezi kuitwa kwenye madhabahu za kipepo afu kwa muda huo huo unaitwa kwenye madhabahu ya kimungu.
At the same time, you are called in the altars of God. Then I saw they are planning a death scandal
Nikaona alafu wanapanga skendo
and things which are not good,
na vitu ambavyo sio vizuri,
which I'm seeing they will even use weapons,
ambavyo naona hata watatumia hata silaha,
guns. And then the Spirit of God inspired me to pray more for him.
risasi. Roho Mungu akaniongoza kumwombea zaidi.
Then the Spirit of God said to warn him not to go to such altars.
Alafu Roho Mungu akanionya nimwambie asiende kwenye hizo madhabahu.
And they asked, because I don't know if you look for me, you are too busy.
Sijui kama sasa utanitafuta.
But they asked him to give some animals so that they conduct that ritual.
Walimuomba atoe baadhi ya wanyama wafanye hayo matambiko.
And the Lord told me, tell him not to give
Alafu Bwana akaniambia mwambie
animals or money to such altars.
asitoe wanyama au pesa kwenye hizo madhabahu.
And the Spirit of God said,
Alafu Roho Mungu akasema
they are going to do something bad against his wife.
wanaenda kufanya kitu kibaya kinyume na mke wake.
I'm seeing people with weapons.
Naona watu wenye silaha
It's like they want to adapt his wife.
ni kama wanataka kumteka mke wake.
After sending that message,
Baada ya kumtumia huo ujumbe, baada ya siku mbili
after 2 days, I wonder I'm seeing on social networks.
nashangaa naona kwenye mitandao ya kijamii.
No, ni ajabu kwa mbunge, mgombea bunge wa CCM na mke wake anatekwa.
It is something amazing for a contester to be kidnapped and people with knives.
Tungesema upinzani anatekwa na watu wenye mapanga. Do you see that?
You see that?
Do you know who am I talking to? Who am I talking about?
Unamjua ninamwongelea nani au namzungumzia nani?
But that is what the Spirit of God showed me.
Ndicho Roho wa Mungu alinionyesha.
Now I wrote to him. I don't know, maybe I'm not yet in such anointing.
Nikamwongea naye.
Let me keep praying this week.
Nyingine ni ombe wiki hii,
I don't know. I don't speak about it. One day you will find the message.
na siku moja atakuta ujumbe.
I have some brothers here, even the minister of Nini and Nini.
Kuna ndugu hata baadhi ya waziri sijua nini,
I know.
nafahamu.
I know, I'm telling you.
Nakwambia Nimewaandikia
I've wrote to them some messages, some they prove,
jumbe, wengine wanathibitisha, wengine wanathibitisha, wengine wanasema asante,
some they confirm, some they say thank you. Some maybe they just say, he's just a young man.
wanasema ni kijana mdogo tu.
You know, sometimes God can show me something.
Kuna wakati Mungu ananionyesha vitu.
I told you yesterday, I remember I dreamt, I had a dream that I'm in 1980.
Nilikwambia jana, kuna wakati nilipata ndoto niko mwaka 1980, 1980 nilichukuliwa kutoka 2002, 2022 kwenye ndoto,
1980. I was taken from 2002, 2022. In the dream, then I was taken down, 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 and they told me this is a years.
alafu nikapelekwa chini chini, alafu akasema hii ni miaka.
And we reached a place where it was 1980.
Tukafika mahali ilikuwa mwaka 1980.
And all of a sudden, all people that I was seeing them,
Afu ghafla watu wote nilikuwa naona pale wanaume walikuwa wakivaa short sleeves, shorts, yeah.
men were wearing makaptula, short, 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 short.
Shorts, shorts.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na vikofia.
With caps.
And the way I was seeing that environment, it was like in a movie, black and white.
Jinsi nilivyokuwa naona haya mazingira ni kama kwenye movie, nyeusi na nyeupe,
Yeah, it's a place with all the technology.
yani kama teknolojia ya zamani.
Then
Halafu akaona watu wamekaa pamoja, walikuwa wazee wamekaa pamoja, wanazungumza, wanajadili.
those were elders have seated together with such kind of clothes. They are talking, they are talking, they are talking. Then I saw a man of God called Prophet T.B.
Halafu nikamwona mtumishi wa Mungu anaitwa TB Joshua, alikuwa pembeni,
Joshua. He was aside. He was young, very young.
alikuwa kijana, kijana sana,
He was listening as I was listening.
alikuwa anasikiliza na mimi kama nilikuwa nasikiliza.
Then they mentioned their name.
Wakataja jina,
I don't know if I can mention that name because I didn't mention that name.
sijui nitaje hilo jina, sikutaja hilo jina.
But they mentioned the name of a person who was very popular,
Wakataja jina la mtu alikuwa maarufu sana, Michael Jackson.
Michael Jackson. I was hearing them discussing him.
Nilikuwa ninasikia wakijadili, wakasema
And they said, we will send him to the world.
tutamtuma duniani,
Now it's a time to allow him.
ni wakati sasa wa kumruhusu.
I don't know when he was born, but what I know, they were talking as a person is already on earth.
Sijui alizaliwa lini, lakini ninachofahamu walikuwa wanazungumza kana kwamba mtu tayari yuko duniani.
So they were speaking on how they would put that kind of fame,
Sasa wakawa wanajadili jinsi watakavyomwekea umaarufu,
but to use him to destroy and shake the world to destruction.
ila jinsi watakavyomtumia kuharibu na kuweka uharibifu duniani.
Then
Lakini alafu sasa huyo mtumishi wa Mungu,
that man of God, Prophet Joshua, he held my hand.
Nabii TB Joshua akanishika mkono, alafu tukaanza kupanda ngazi.
Then we walked on stairs. Those stairs were with numbers.
Hizo ngazi zina namba, hiyo namba ni miaka.
Those numbers were years. So we walked, we walked till 2002, I think.
Tukatembea tukatembea mpaka 2002 nadhani.
Then we met other people.
Halafu tukakutana na watu wengine,
They mentioned exactly as those people they were speaking.
wakataja vile vile kama walikuwa wanajadili vile vile,
But this time they mentioned another man who is here in Tanzania.
lakini wakati huu wakamtaja mtu ambaye yuko hapa hapa Tanzania, wakasema
And they said, what we gave that man, let us give him.
tulichompa yule mtu hebu tumpe huyu.
I'm not lying, I'm here on the pulpit.
Sidanganyi, niko hapa madhabahuni
I said this vision because to me it was strange to walk back to years back.
nasema haya maono kwa sababu ilikuwa ni mwaka ambao hata nilikuwa sijazaliwa bado.
Even the year which I was not even born. So they said, let us give this man what we gave him.
Akasema tumpe huyu mtu tulichompa yule.
That man has a name of a mineral.
Huyo mtu ana jina la madini fulani,
Has a name of a mineral. They said, let us give it to him.
tumpe yeye.
Huh? So the man took it.
Kwa hiyo huyo mtu akakichukua.
That was the vision.
Ni maono.
Now, then I said, why I saw Prophet T.B. Joshua?
Hapo nikasema kwa nini nilimuona Nabii TB Joshua?
Now, I remember, is the prophet who prophesied the death.
Nakumbuka
Can you look for that? Aloili mai agota beno setai. Hey, media, can you put the prophecy of, search for the prophecy of T.B.
media,
Joshua about Michael Jackson?
hebu tafuta unabii wa TB Joshua.
Then I remember, is the man who prophesied about his death.
Ndiye mtu aliyetabiri kuhusu kifo chake.
So I knew it was strange, you know, to some people.
Unajua kwa baadhi ya watu ilikuwa kitu cha ajabu.
Very strange. If you keep looking such kind of prophecy to be sure, you'll not find. Speaking about this world people, secular music people.
Unajua ukitafuta hizo nabii za TB Joshua utazikuta.
But he gave prophecy about that man.
Ila alitoa unabii kuhusu yule mtu.
About his death.
kuhusu kifo chake.
Some they say that he got born again before death.
Wengine wanasema aliokoka kabla ya kufa.
Of course, because maybe, but what I know, without reading newspapers, hearing rumors, to me I know that hell built something and inserted in him.
Labda kwa sababu ninachokijua kwangu ninafahamu kuzimu ilifanya kitu, ilitengeneza kitu ikamwekea.
And there is another man that hell has also did such thing.
Na kuna mtu mwingine ambaye kuzimu imefanya tena kitu na yuko kwenye nchi yetu.
And he's in our land. I'm telling you, he will be popular. I'm not prophesying. He is not yet popular.
Nakwambia hapa sasa hivi hajawa maarufu, bado hajawa maarufu.
He is not yet. He will be in every country.
Kila nchi.
Those people who I saw them, they were not Africans only.
Unajua wao watu niliowaona hawakuwa tu Afrika, walikuwa watu wa mataifa mbalimbali, wamekaa alafu wanajadili.
No, they were people of different nations. They are seated together, they speak. And they say, okay, let us take this and insert to this person.
Nasema tuchukue hii tumwekee huyu mtu.
Now, such kind of vision, you can stand and speak public, but no, even here I'm not speaking it.
Sasa maono kama hayo unaweza ukasimama hapa hata siongee, nikisema niongee
If I say I speak it, I will tell you what they said we put inside that person.
nitakwambia walisema wanaweka nini.
I've just said, they said, let's put what we put in that man.
Alisema tu hebu tuweke tulichokiweka kwa yule mtu.
I have never mentioned what they said.
Sijawahi kusema walichokisema, lakini ndicho kilichofanyika.
But that is what is function. Is working. That's the spiritual world.
Sasa huyo ni ulimwengu wa roho.
Kabla sijakuumba, hasa nalikujua.
Before I formed you, I knew you.
Maana yake, some people here, you are known in the spirit.
It means kuna watu hapa unafahamika rohoni.
Ukisikia Biblia inasema watakusanyika kinyume chako, sijui lakini si kwa jina langu na nini.
If you hear the word says they will gather against you.
Some people are gathered together against you. You some you don't know.
Kuna watu wamekusanyika kinyume chako.
And this mazingira ya nje, the outside environment is deceiving us that no one is against me.
In this outside environment inatudanganya kwamba hakuna mtu yuko kinyume changu.
That's why I tell you, go and listen the teachings that I've taught about discernment of spirit.
Ndio maana nakwambia kasikilize mafundisho niliyofundisha kuhusu kupambanua roho.
Go and learn.
Kasikilize, utapata kitu.
You will get something. Have you seen it?
Umepata?
Yes? You are downloading it. Will it take like
Utachukua muda gani?
2 minutes?
Dakika 2.
Are we together, people of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Some people are somewhere planning for your rising.
Kuna watu wamekaa mahali wanapanga vitu kinyume na maisha yako.
Go and look for.
Hebu nenda katafute.
This is a devotion I wrote about being available for God.
Hii ni devotion. Nilisema kuwa kupatikana kwa ajili ya Mungu.
Be available.
Upatikane kwa ajili ya Mungu.
And I gave a scripture of Isaiah chapter 6, verse 1.
Na nikatoa andiko la Isaya 6 mstari wa kwanza.
The Bible shows it was like a meeting
Biblia inaonyesha ni kama walikuwa kwenye kikao katika roho.
of the spirits that the Lord God gathered together.
Alafu Bwana Mungu alikusanya watu.
It did not show directly, but the language was like God was talking to in the meeting.
Haionyeshi moja kwa moja, lakini lugha ilikuwa kama Mungu alikuwa anaongea kwenye kikao, alafu akauliza swali, ni nani nitakayemtuma?
And he asked the question, whom shall we send? Whom shall we send?
Ni nani tutakayemtuma?
Tumtume nani?
Tumtume nani?
Whom shall we send?
Tumtume nani?
Mind you, these people are not on earth.
Sasa hawa watu hawako duniani.
This voice is not coming from the earth.
Hii sauti haitoki duniani,
No, this voice comes from the realm of heaven.
inatoka kwenye ulimwengu wa mbinguni, ulimwengu wa roho.
The realm of the spirit. Whom shall I send?
Tumtume nani?
Then Prophet Isaiah is on earth.
Nabii Isaya yuko duniani,
But because a spiritual man who learned to be positioned and be available,
lakini kwa sababu ni mtu wa rohoni aliyejifunza kujiweka kwenye nafasi na kupatikana, akajikuta anaitika, niko hapa Bwana, nitume mimi.
he found himself responding, here I am, Lord, send me. I don't know if people that no. You know, one of the things religion did,
Moja ya vitu dini imefanya,
ilitutafunia chakula.
it chewed for us the food.
Yaani dini ilikuwa inatupa chakula umekitafuna. Ushaona mama anatafuna hapo anampa mtoto.
You find it,
So dini the religion chewed the food and it gave us something which is already chewed.
religion, dini
So we are just, you are eating something like you don't know even if there is stiff, you don't know ugali, because you feel it's porridge.
ilitutafunia chakula ikatupa kitu ambacho kimeshatafuna. Unakula kitu ambacho hujui kama ni ugali, unaona kama ni uji.
Religion was just saying, God said, whom shall I send?
Dini ilikuwa nasema tu, Mungu alisema nimtume nani?
And Jesus said, send me.
Yesu akasema nitume mimi.
So Jesus came on. Jesus said, send me.
Nitume mimi.
Because that even brings question
Hiyo inaleta maswali
that Jesus is a separate being.
kwamba Yesu ni kiumbe tofauti,
But The one who said send me is not Jesus,
Aliyesema nitume mimi sio Yesu, lakini ni Isaya
but it's Isaiah whom responded prophetically. If you know, among prophets who were given the Spirit of Christ to prophesy,
aliyeitika kinabii. Moja ya manabii waliopewa roho ya Kristo kutabiri
is Prophet Isaiah.
ni nabii Isaya.
Now, some they ask, Spirit of Christ? Yes.
Wanasema roho ya Kristo, anasema ndio.
The Bible says in 1 Peter chapter 1 verse 11, from verse 10.
Petro wa kwanza 1:10.
1 Peter chapter 1 from verse 10.
Petro wa kwanza 1 mstari wa 10.
Put it and then we'll come back to that scripture. He says, 1 Peter chapter 1
Weka hapo afu tutarudi. Petro kwanza 1 mstari wa 10.
verse 10. Let us read together in Swahili.
Tusome pamoja kwa Kiswahili.
Aha. Habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta, walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Aha. Verse 11.
Mstari wa 11 anasema wakatafuta ni wakati upi, wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo.
It says, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo. There is the reason why Peter says the Spirit of Christ.
Kuna sababu Petro anasema Roho wa Kristo.
He said that for you to understand the revelation of Christ is given to the Spirit of Christ.
Anasema ili uelewe ufunuo wa Kristo umetolewa kwenye roho ya Kristo.
So Isaiah is one of the prophets who had the revelation of Christ.
Kwa hiyo Isaya ni mmoja ya manabii aliyekuwa na ufunuo wa Kristo.
He prophesied that Christ will be striped for the forgiveness of our sin.
Alitabiri kwamba Kristo atapigwa kwa ajili ya msamaha wa dhambi, kwa kupigwa kwake tumepona.
He said, by his stripes we are healed. He prophesied that he will be born by a virgin.
Alitabiri kwamba atazaliwa na bikira.
He prophesied that a virgin will conceive and give birth to a male child.
Alitabiri kwamba bikira atachukua mimba, atazaa mtoto wa kiume.
Exactly, a male child. He prophesied that he will be a prince of peace, God, and a wonderful counselor.
Alitabiri kwamba atakuwa mfalme wa amani, Mungu na mshauri wa ajabu.
Why? Because he was given that revelation of Christ.
Kwa nini? Alipewa ufunuo wa Kristo.
So now, Prophet Isaiah responded, not him, because a call was not a call to a man.
Kwa sasa nabii Isaya aliitikia, sio yeye, kwa sababu wito ulikuwa sio wito kwa mwanadamu, ilikuwa wito kwa roho.
It was a call to a spirit. So all spirits never responded except the Spirit of Christ
Roho zote hazikuitika isipokuwa roho ya Kristo kupitia Isaya iliitika ikasema, niko hapa, nitume Bwana.
through Isaiah responded and said, here I am, send me, Lord. Let's read that scripture.
Somo iliyoandikwa,
Here am I, okay?
niko hapa.
Then said I, Lord.
Kisha nikasikia
Also I heard a voice of the Lord saying, whom shall I send?
sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani?
And who will go for us?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Now you see the way the language he used.
Unaona lugha iliyotumika.
Whom he say, who will go for us?
Asema nani ataenda kwa ajili yetu?
Us.
Kwa ajili yetu.
That's language what makes us to interpret it as a meeting.
Hiyo ndio lugha ambayo tuna tafsiri kwamba ilikuwa ni kikao.
Then said I, here am I, send me.
Alafu akasema, ndipo niposema mimi hapa, nitume mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
You remember we had an overnight here, youth overnight.
Unakumbuka tulikuwa na mkesha wa vijana hapa?
When I was there praying
Nilipokuwa kule naomba ofisini,
in the office, I think Saul is one of the witness.
Sauli ni shahidi nadhani.
I was preparing, but I was just feeling to pray. I knelt down praying.
Nilikuwa ninajiandaa ila nikajisikia kuomba.
Then the Holy Spirit told me that this hour in the Spirit, there is a meeting for this nation.
Roho Mtakatifu akaniambia ili lisaa katika roho kuna kikao kwa ajili ya nchi hii.
This moment in the Spirit, there is a meeting.
Wakati huu katika roho kuna kikao.
Hallelujah.
Haleluya.
I prayed.
Nikaomba,
I was seeing like I'm in the meeting.
nikaona kama niko kwenye kikao.
I'm not speaking to make you funny or maybe see me like a spiritual man.
Siongei kukutania au nione mtu wa kiroho.
I'm telling you the truth.
Nakwambia kweli.
So I said, God, the Spirit of God, I felt like, let me go and pray with people.
Akasema Roho wa Mungu,
Go and pray with people.
ngoja niende niombe na watu.
Let's go. We prayed here.
Twende tukaomba hapa.
You know, some people, they say, let us pray for our nation. And they don't have even 1 hour prayer for nation.
Nasema tuombe nchi. Hawana hata lisali moja.
Yeah. Some people are joking.
Kuna watu wana utani.
They don't even have 1 hour for prayer.
Hawana hata lisali moja la kuombea nchi.
Let's pray for nation.
Tuombe nchi.
What they have is just to say, let's pray.
Walichonacho ni kusema tu tuombe.
Prophet Isaiah responded and said, here I am.
Nabii Isaya akasema niko hapa, mimi hapa, nitume mimi, nitume mimi.
Here am I. Send me. Send me. That means,
Inamaanisha
as we think that we know that somewhere witches may gather together against your life,
tunafikiri labda kuna mahali wachawi wanakusanyika kinyume na maisha yako, au kinyume na wanakujadili wewe.
or evil spirits, then they discuss you. But Have you ever had this understanding or thought that somewhere in heaven are discussing you?
Lakini umewahi kuwa na mawazo kama haya kwamba kuna mahali mbinguni wanakujadili,
Somewhere in the spirit they're discussing you
mahali rohoni wanakujadili kwa ajili ya mema yako?
for your good. And do you know how are you positioned to receive what they are speaking about you?
Alafu sasa je, umejiweka kwenye nafasi ya kupokea wanachozungumza kuhusu wewe?
Are you positioned to respond to that voice if you hear it?
Umejiweka kwenye nafasi ya kuitikia hiyo sauti?
You can hear it.
Unaweza ukaisikia katika roho.
That is in the spirit. Hallelujah.
Haleluya.
I remember I met a young man, a brother there in Arusha.
Nakumbuka nikutana na ndugu mmoja kule Arusha.
So they prepared a conference.
Waliandaa kongamano.
One of a man of God who is acquainted to Apostle.
Mmoja ya mtumishi wa Mungu ambaye anafahamiana na Apostle, mimi pia namfahamu.
I also know him, that they studied together. So I saw a poster
Nikaona tangazo Facebook, walikuwa na kongamano.
on Facebook. They had a conference. You know, I don't like to be invited by men without being invited by God.
Sipendi kualikwa na watu bila kualikwa na Mungu.
But do you know what I felt?
Nilichojisikia nilipoona hiyo poster,
Once I saw that poster, I heard like, you're supposed to be here.
nikasikia unapaswa kuwa hapa.
You're supposed to be one of the speakers.
Ulipaswa kuwa mmoja ya wanenaji.
I was like, oh, maybe because we know this man.
Nikasema kwa sababu tunamfahamu huyu mtu.
Then I felt something in my spirit. Then I was like, why didn't he call us?
Nikasikia ndani ya roho yangu. Nikasema kwa nini hakutualika?
Because I saw he even called one of the man of God I know from Dar es Salaam.
Alimuita mtumishi mmoja anamfahamu hapa Dar es Salaam.
Then I said, why didn't he call us?
Nikasema kwa nini hajatuita?
If really I was supposed to be there, I was supposed to go there and minister.
Kama kweli tulipaswa kuwepo pale.
But I felt that.
Nikasikia hiyo, nikasahau.
Then I forgot. But when I was in Arusha,
Ila nilipokuwa Arusha,
I remember we were together with Pastor Peter.
nakumbuka tulikuwa pamoja na Pastor Peter yule pale.
He's not here. Are you here? So we were walking, we attended a conference.
Tukawa tunatembea, tukahudhuria kongamano.
Then when we were out of the conference, I saw a young man running, coming after me.
Nilipoenda kwenye ile kongamano, nikaona kijana mmoja nikimbilia.
Then he told me,
Halafu akaniambia,
a prophet, apostle. I said, yeah, prophet.
Prophet Apostle, sasa prophet, sawa, mtumishi wa Mungu barikiwe.
Oh, okay, oh, man of God, God bless you. I said, thank you, thank you. I was with my wife.
Akasema asante. Akawa na mke wake.
Then he had a very good car.
Halafu alikuwa na gari zuri.
We are walking.
Tukawa tunatembea, sio tulikuwa na paa, tunatembea.
I don't know, we are flying or walking. But what I know, we had no car.
Ila tulikuwa hatuna gari.
But what I know, I have many.
Lakini ninachojua nitakuwa nayo mengi na sitakuwa na kiburi kwa watu wangu.
And I will never be proud to my people. I will never ask people how many cars do you have.
Sitawauliza watu mna magari mangapi, ni kwa neema.
It's by grace, oh, hallelujah.
Haleluya.
God, humble me, humble me.
Mungu ninyenyekeshe, ninyenyekeshe na utajiri.
Humble me with wealth. Give me wealth to show you humility.
Nipe utajiri nikuonyeshe kwamba mimi ni mnyenyekevu.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't want to be humbled with poverty.
Sitaki kunyenyekeshwa na umaskini
I'll be a poor saint in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
You know what he told me?
Unajua aliniambia nini?
He said, I speak to this man of God.
Alisema
He was one of the speakers to that conference of speakers.
alikuwa mmoja ya wanenaji kwenye hilo kongamano.
Then he said, I told him we must have a brother.
Niliongea na huyo mtumishi nikasema lazima tuwe na, nikasema unafahamu.
He told him, you know them. I saw them on Facebook.
Niliwaona Facebook
He said, but I forgot a name.
ila nilisahau jina.
Kaduri, my God. Wanzava, Ebaluka Bela no Sitaya. He forgot my name.
Alisahau jina langu.
He don't know me. He's not familiar. But he was just inspired that we need this man in this conference.
Alijisikia ndani yake kwamba tunamhitaji mtu kwenye hili kongamano.
So he was telling him, we need, I know a man. There is this prophet.
Na mfahamu mtu ni nabii, kuna huyu nabii ni hao manabii wakasema tuambie jina lake.
There is this prophet. There is this prophet. So he said, they say, tell us his name. He failed to speak a name.
Akashindwa kutaja jina.
So he called that man of God and told, he said, I have a surprise.
Kwa akampigia mtumishi yule. Akasema nina surprise.
The man of God is here.
Huyo mtumishi wa Mungu yuko hapa.
Which I told you I forget his name.
Nilikwambia nimesahau jina lake.
Talk to him.
Ongea naye.
Ah, this is a prophet.
Sasa prophet,
Oh. He said, now why did you just say he's the one? We will call him.
kwa nini kusema ndio huyo? Tungempigia.
But you see, but my spirit felt exactly, not pride, but I felt that you are supposed to be here.
Na unaona sasa. Lakini roho yangu ilisikia kabisa, sio kiburi, ila nilisikia kwamba unapaswa kuwepo.
Do you know sometimes you look at a person,
Kuna wakati unamtazama mtu, sio kiburi,
not pride, but sometimes you feel in the spirit,
ila unasikia rohoni, huyu mtu
this man is supposed to submit in that grace.
anapaswa kunyenyekea kwenye hiyo neema.
Sio kile kiburi cha kutaka wale watu wanataka awe baba wa kiroho. No, you feel kabisa kwamba this man
Nasikia huyu mtu
is supposed to come there and submit.
anapaswa kuja hapo na kunyenyekea.
That is what Isaiah felt, and he responded exactly.
Ndo alichosikia Isaya, akaitikia, niko hapa, nitume mimi.
Here am I, send me. Unajua kuna ile unakuwa na kiburi.
There are times you're proud,
Mtu anaweza kuwa na kiburi kwamba kuna ile unasikia kabisa hata hapa.
but there are times you feel,
Yaani hata hapa kuna mtu unamwangalia kabisa, unasikia kabisa Mungu amemweka kwenye hii neema.
even here there are people you look at them, you feel from within, God has placed them in this grace.
Yaani sio kwa makosa, yani unajua moja ya kitu kinaonyesha ninajua ni kwa sababu nikikuangalia ninaona kabisa kile Mungu alichoweka ndani yako ambacho kitakuwa kinafanya kazi kwenye neema.
One of the things that shows me, I know, I see what God has placed in you, and there are some of them.
Yaani kuna ile unajua, na kuna wengine nilikuwa namuelezea hata Steve.
I was explaining even to Steve.
There was a man of God.
Kulikuwa na mtumishi wa Mungu, walikuja akaniambia,
They came and told me, I want to send my young people in the church to gather all chairs to bring them here.
nataka nitume vijana wangu wakusanye viti vyote wavilete hapa.
You remember? He said he want to serve, to submit.
Anataka anyenyekee.
He is a prophet with the church.
Ni nabii na ana kanisa.
Akaniambia nataka wewe mwanangu. Akaniambia nitume utakavyo.
Send me whatever you want.
Niliwaambia hawa, unakumbuka Pastor Peter?
I told these people.
Nikamwambia Roho wa Mungu aliniambia hivi, usimpokee.
And the Spirit of the Lord told me, don't receive him.
Atakusumbua hata submit.
He will disturb you.
Roho wa Mungu akaniambia sasa hivi ana njaa. Sasa hivi ana njaa, akishiba atakupiga mateke. Sasa hivi ana changamoto.
Now he's hungry. He's in challenges.
Nilimbariki, nikamsupport alipokuwa anahitaji.
I just blessed him. I supported him in his need.
Nikamwambia hapana.
I told him, no,
Hapana.
no.
Kuna watu wanakuja, anakuambia kabisa niko tayari, nitume.
There are people who are coming. They'll tell you, I'm ready. Send me.
Mimi nakuchukua kama baba kabisa.
I count you as my father.
Wana lugha za unyenyekevu.
They have languages of humility.
Lakini Roho Mtakatifu anakuambia hapana, kwa huyu bwana hapana.
But the Holy Spirit is telling you, no, no, no. With this one, this one, no.
Anaongea kwa sauti kubwa sana. Hapana.
No, no, no.
Kumtumikia Mungu kwa kweli si sauti kubwa, hapana.
Serving the Lord is not a loud voice, no.
Anajua kufoka, hapana.
He knows how to shout. He says no.
Alafu kuna ambaye unamwangalia, unasikia kabisa huyu
And there's a one. You look at him. You feel, this one.
mleeni.
The nurture him.
Yaani Mungu anaambia kabisa huyu mleeni, msaidieni huyu.
The Lord is telling me, nurture this one. Help them.
Sasa unajua Mungu akishakukabidhisha kwenye mikono ya mtu,
You know, when God has given you to the hands of a man, knows how to help you.
anajua jinsi ya kukusaidia. Hata kama unaona huyo mtu hakuvutii unavyotaka avutie.
Even if you see that man doesn't attract you, it's not attractive to you.
Yaani unaona kabisa bwana, labda mimi napenda niwe na baba wa kiroho ambaye ana kitambi.
I love a spiritual father that has a big belly.
Kimekataa, atafanyaje sasa? Kuna wiki hapa nimejitahidi nile kila anachokula mke wangu mayai, kimekataa.
There's a week I was eating everything that he was eating everything that the wife was eating.
Lakini naomba basi achana na kitambi, pokea roho iliyojaa neno na nguvu za Mungu.
But receive the grace that is full of power of God.
Tuko pamoja?
Are we together?
Hiyo itakusaidia.
That will help you.
Kitambi kimekataa, watu wa Mungu.
The big belly has refused.
Nimekula viazi, nimekula mayai, nimekula nini, ila mimi
I have eaten potatoes, eggs, everything.
kimekataa.
But it has refused to come out.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Huyo mtu ukimwona anaanza kuhangaika,
When you see this person, he begins to suffer.
unaona kabisa huyu anapotea.
And you see, this man is getting lost.
Haleluya.
Hallelujah.
Pigia makofi Steve Mjinja.
Clap for Stephen Ginger.
Ameniambia ana jambo jema sana.
Tommy have something.
Nimeongea naye rohoni lakini.
I've spoken with him in the spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamama andaeni vigelegele. Nafikiri mmeelewa.
Women, prepare.
Kwa nini muandae vigelegele?
Why should you prepare?
Inueni vichwa vyenu, hii ni saa ya mavuno.
Lift up your heads at the time of the harvest.
Andaeni vigelegele kwa sababu tutakuwa tuna idadi ya watu wanaookoka hapa kila siku. Ni amen.
We'll have a large number of people that are being born again here.
Shangilia mavuno. Utumishi wa kila mtoto wa Mungu.
The
Utumishi ni ushirika na Mungu.
stewardship is fellowship.
Utumishi ni kanuni ya ukuu.
It's the principle of greatness.
Mathayo 23:11.
Matthew 23 verse 11.
Biblia inasema anayetaka kuwa mkuu kati yenu awe mtumishi wenu.
The Bible says, he who wants to be great among you must be your servant.
Watu wa Mungu nisikilize.
People of God, listen to me.
Kuna maombi tunaomba, Mungu niinue, Mungu niinue.
The prayers we pray, God lift me up.
Majibu yake ni nyenyekea, majibu yake ni tumikia.
The answers is humble yourself. It says serve.
Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu.
But he that is greatest among you shall be your servant.
Ukifikiria unahitaji kuwa mkubwa, kuwa mtumishi.
If you think you want to be great, be a servant.
Niliwapa mfano jana, nikamwambia Pastor Peter yule hakuwa anaandaliwa kuwa mchungaji.
I gave you an example yesterday. I said Pastor Peter was not being prepared to be a pastor.
Kazi yake ilikuwa ni kutubebea hivi vitabu, na tukihubiri wanasimama vijana pale na pale, kule Moshi wanasimama tu hivi.
He was just carrying our books. And when we were preaching, he was standing there and here at Moshi, he was standing like this.
Wale tuliokuwa tunawaandaa hakutokea hapo, akatokea Pastor Peter ili litimie lile neno lililoandikwa.
Those who were preparing them, he was not from there. He came Pastor Peter. For the word to be fulfilled that was written.
Je, neno jema laweza kutokea Nazareti?
Can something good come out of Nazareth?
Where you do not expect,
Hapo usipopatarajia,
but because of humility, God will raise someone.
lakini kwa sababu ya unyenyekevu, Mungu atamuinua mtu.
Will raise someone.
Atamuinua mtu.
Do you know?
Hivi unajua,
I told you what happened there.
niliwaambia kilichotokea kule.
Kuna watu walianza kusema, wanamwambia Pastor Peter, funga bwana, sisi tumeshafunga sana.
The people began to say, they are telling Pastor Peter, we have already fasted you, it's your time to fast.
Na nikawaambia hata hapa ndani kuna siku nimesikia mtu anasema, anawaambia hao walio, anasema sisi tumefunga sana sina kuomba.
And I told him, there's a day I heard someone here inside. He's telling these people, we have already fasted.
The day you think you have fasted too much, you have already fallen.
Siku unapofikiri umefunga sana, tayari umeshaanguka.
No one can do too much.
Hakuna mtu anaweza kafanya sana.
We are just humbling ourselves before God.
Tunajinyenyekesha tu mbele za Bwana.
Utumishi wetu ni kuibeba kazi ya Mungu, ni kuifanya kazi ya Mungu.
Our stewardship is to carry the work of God, is to do the work of God.
Sasa kuna aina za utumishi.
The kinds of stewardship.
Nipe dakika zizidi 15.
Give me 15 minutes.
Kuna aina za utumishi.
The kinds of stewardship.
Utumishi wa kwanza ni utumishi wa kuhubiri Injili na kuwavuna watu kwa Yesu.
The first stewardship is serving the Lord by preaching the gospel and bringing many to Christ.
Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yao waenezao habari njema.
The Bible says, how nice are the feet of those that spread the good news.
Ni mizuri kama nini miguu yao.
How beautiful are the feet,
Mungu hajaweka kitu kizuri kwa ajili ya watu wachache, ameweka kwa ajili ya watu wote.
God hasn't placed something beautiful for few people. He has placed for all people.
Kwa hiyo kama ni kwa ajili ya watu wote, kueneza Injili ni utumishi wa kila mtu.
If it is for all people, spreading the gospel, it is the stewardship of every man.
Hii sio kuhusu anayesimama kuhubiri madhabahuni.
It's not about that who is preaching in the altar.
Hii haimaanishi kufungua kanisa au kuweka kajengo uandike huduma fulani.
It doesn't mean you opening a church and writing a name.
Hii inamaanisha kutambua wajibu wa kuieneza Injili ya Kristo.
It means recognizing the responsibility of sharing the gospel of Christ.
Huu ni utumishi wa kuwaleta wengine kwa Yesu.
This is the stewardship of bringing many to Christ.
Huu ni utumishi wa kuwahubiria watu habari za Yesu Kristo.
It is to preach the gospel of Jesus Christ.
Ni utumishi wa kuvuna nafsi kwa Yesu.
It is to harvest the souls for Christ.
Unaweza ukawa daktari, ukawa engineer, lakini wito wa Injili ni kwa kila aliyeamini.
You can be a doctor, an engineer, but the calling of the gospel is to everyone that believes.
Usikubali kupofushwa na dini na kufunulia nuru ya Kristo.
Don't be blinded by religion. I open to you the light of Christ.
Wewe mtoto wa Mungu, ni wajibu wako kusema pendo la baba yako, na upendo wake ni huu: amemtoa mwanaye pekee ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
You as a child of God, it is your responsibility to proclaim the love of your Father. And this is the love. He has given his only Son. Whoever believes in him shall not perish, but shall have eternal life.
Kwa hiyo kila mtu jenga hiyo tabia ndani yako, waambie watu.
Everyone, build that habit in you. Share with people.
Anasema, and how shall they preach except Written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings for good things.
Watahubirije wasipopelekwa? Ni mizuri kama nini miguu yao wahubiriwa habari ya mema.
Maana yake wewe unapeleka habari za amani.
You bring the tidings of peace.
Hiyo inaitwa huduma ya upatanisho.
That's called the stewardship of
Huduma ya upatanisho, reconciliation, the means of reconciliation.
mediation, reconciliation.
Because to every child of God is given the word of reconciliation.
Kila mtoto wa Mungu amepewa neno la upatanisho.
What is the word of reconciliation?
What's the word of reconciliation?
You know, I heard someone says we are, as men of God, we are between God and people.
Kuna mtu anasema sisi watumishi tuko katikati ya Mungu na wanadamu.
No, we are not between God and people.
Hatuko miongoni katikati ya Mungu na wanadamu.
We are not the mediator.
Sisi sio wapatanishi.
Jesus is the mediator. We preach Christ, who is the mediator.
Kristo ndo mpatanishi. Tunamhubiri Kristo ambaye ni mpatanishi.
Then people are reconciled with God.
Alafu watu wanapatanishwa na Mungu.
Number two, utumishi wa kuhudumiana na kusaidiana.
Namba 2, stewardship of serving each other and helping each other.
We call it The service of ministering and helping to each other.
Huduma ya kuhudumiana na kusaidiana.
Kuhudumiana na kusaidiana.
Ministering to each other and helping each other.
Biblia inasema kwamba nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
The Bible says, submit yourself under the hand of the Lord that shall raise you in his own time.
ambaye atawakweza kwa wakati wake. Anasema na kuhudumiana. I want to choose that word. Na kuhudumiana, ministering to each other.
Nataka uone hilo neno, ministering to each other, kuhudumiana.
Utumishi wa kuwasaidia wengine udhaifu wao ni utumishi wa kila mtu aliyeokoka.
The ministry of helping others in their weakness is the service of everyone who is born again.
Nisikilize mtu wa Mungu, siku umeokoka una wajibu wa kumsaidia mwingine.
Listen to me, man of God. The day you were born again, you have a responsibility to help another.
Sijaongelea hela, unaweza pia kumpa hela, lakini ni vibaya sana mwenzako kurudi nyuma kiroho, alafu na wewe unakaa naye hapo.
I didn't say money. You can give him money, but it is very bad your fellow to backslide and you are living with him.
Yesu akatoa mfano wa kumtambua jirani yako ni nani.
Jesus will gave an example to recognize who is your neighbor.
Who is your neighbor? Do you know Jesus, how he defined the neighbor?
Unajua Yesu
Neighbor is not a person who is close with you.
rafiki, jirani ni mtu anayeweza kukusaidia kwenye changamoto.
Neighbor is a person who can help you in challenges. So be a good neighbor.
Kwa hiyo kuwa jirani mwema.
He says, humble yourselves under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time.
Anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake.
Verse 5.
Anasema mstari wa 5.
Oh, I needed verse 5.
Nilihitaji mstari wa 5.
Ravelasto peradia montele debai.
Maroko palasitoba.
He says, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana.
That you might minister to each other.
Mpate kuhudumiana.
That you might minister to each other.
Mpate kuhudumiana.
That you might minister to each other.
Ye all of be subjected one another and be clothed with humility, for God resists the proud and give grace to the humble.
Vaeni unyenyekevu. Mungu wapinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema.
Huduma ya kusaidiana.
The ministry of helping each other.
Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Warumi 14:1, 15:1 kuna maneno yanafanana.
The Bible says in the book of Romans 15 verse 1, 14 verse 1, help each other in the weakness of faith.
Anasema msaidiane udhaifu wa imani, kwa sababu mmoja anakula mboga na mwingine ana chakula.
One is eating vegetables and other
Kwa hiyo mwenye mboga asimhukumu mwenye chakula, msihukumiane, bali msaidiane udhaifu wenu.
he who eats, don't judge each other, but help each other in a weakness.
This is a call to a service of helping each other.
Huu ni wito wa kusaidiana.
Pray for you minister to your neighbor, to your friend.
Unamsaidia mwenzako, rafiki yako.
And that is how the church grow.
Ndivyo kanisa linakuwa. It is impossible.
Haiwezekani unaona mwenzako kabisa anaweza kurudi kwenye vishawishi vya kijinga, alafu
You see your friend is backsliding and you're just watching. You are just watching.
unamchungulia, alafu unakuja kuripoti.
And then you're coming to report.
You are gossiping rather than helping.
Unasengenya badala ya kumsaidia.
We will ask you now, when you see that, ulifanya nini?
Tutakuuliza, ulipoona hivyo, what did you do?
Ulifanya nini?
What did you do?
Unakuja, jamani, nimemwona fulani anakunywa pombe.
You're coming, I've seen someone, he has drunk alcohol.
That's not the way of a believer to do things.
Hiyo sio njia ya muamini.
You tell us, I found her and I went to talk to her.
Tuambie, nilimuona nikaenda kuongea naye akakataa.
Here she is. You help her.
Ulimuonya.
Romans 14 verse 1.
Warumi 14:1.
He said, him that is weak in the faith, receive ye, but do not doubtful disputations.
Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, lakini msihukumu mawazo yake.
He is weak in faith.
Ni dhaifu katika imani, mpokeeni.
Receive him. Why?
Kwa nini?
Because you have the ministry of helping each other.
Kwa sababu mnao huduma ya kusaidiana.
There is a service of helping each other.
Kuna huduma ya kusaidiana.
He says, for one believe that he may eat all things, another who is weak eat herbs.
Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga.
And he says, let not him that eateth despise him that eateth not, and let not him which eateth not judge him that.
Hapo anasema yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye.
Do not judge one's faith.
Kwa usihukumu imani ya mtu.
Are you listening?
Tunasikilizana?
Wale walio wa roho, Biblia inasema wale walio wa roho wamrejeze kwa upole.
Those who are of the Spirit, the Bible says those who are of the Spirit, let them restore him in love.
Hiyo ni huduma ambayo kila mtu anatakiwa kuwa nayo.
Each one of us must have that ministry.
Kama hujazifanya hizi, usipende kuja kusema mimi sijui namtumikiaje Mungu.
If you haven't done this, don't say,
Kama hizi nitakazozitaja zote hamna unayofanya, nenda kazifanye zote, utajua kusudi la kimungu.
go and do all this. You'll know the purpose of God.
Do you know, huwa nawaambia watu, sisi mpaka nikwambie, mpaka sisi tunaenda form 5 hatupangi kwenda kuwa wachungaji.
I usually tell people, until we are going to Form 5, we never plan to be pastors.
Tuna ndoto zetu, huyu awe mwanasheria, huyo daktari, lakini hatukuacha kuwasaidia watu kumjua Mungu.
We have our own dreams to be a doctor and a lawyer. We never stop helping people to know God, to preach, to cast out demons, to heal the sick, preach, help youth to walk with God.
Tulihubiria watu, watu waliokoka, tulitoa pepo, ponya wagonjwa, hubiria watu wanaokoka, saidia vijana kutembea na Mungu. Huwezi kuwa umekaa unasema wito wangu ni nini?
You cannot just sit down and you're saying, what's my calling?
You are corrupt. Kwa sababu ukiujua wito wako utawaharibu watu.
Well,
Na ndio kilichotokea kwenye kizazi chetu.
if you know that calling, now, well, that's what happened in our generation.
Vijana hawawezi kwenda hata kuhubiri mtaani watu waokoke, ila anataka umwambie ni nani, ili akishaambiwa ni prophet Akaandika Facebook prophet so and so, alafu aanze kwenda live.
No one, youth cannot go to preach in the streets, but he wants to tell him one. He want to write in Facebook and start going live.
Can I prophesy? Can I prophesy?
Je, nikutabirie?
Tena yuko kifua wazi.
And it's just nikutabirie.
Can I prophesy? Hata character hana.
He doesn't have character.
Can I prophesy?
Nikutabirie.
Because you skipped the school, the classes.
Uliruka madarasa. Uliruka madarasa.
Number 3.
Namba 3.
Wagalatia 6:1 unaiona?
Angalia Galatians 6:1.
Sasa ndugu zangu, mtu akafika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole.
Brethren, if any man overtaken in any fault, restore such a man with the spirit of meekness.
Number 3, utumishi wa kuomba na kuombeana.
Namba 3, the service of prayer and praying for each other.
Utumishi wa kuomba na kuombeana.
The ministry of prayer and intercession.
You must know, for us to pray for others is a service.
Lazima ufahamu, sisi kuwaombea wengine ni huduma, ni utumishi wetu kwa Mungu.
It's our service to God. We pray for others.
Tunawaombea wengine, tunawaombea, tunaomba, tunaombea kanisa, tunaombea waongofu wapya, tunaombea watumishi wa Mungu, tunaombea waumini wote kanisani.
We pray for them. We pray. We pray for the church. We pray for new converts. We pray for men of God. We pray for all believers in the church. Kuomba na kuombeana.
Praying and praying for each other, intercession.
Number 4.
Number 4, what does the Bible say?
Biblia inasemaje? Let us put a scripture in that point.
Hebu weka andiko kwenye point hii ya mwisho
Tuweke andiko kwenye hiyo point ili kila mmoja aweze kwenda vizuri.
for each one to understand.
Paulo mtume anasema, ndugu, kwenye Wathesalonike, mtuombee.
Paul the apostle says in Thessalonians, brethren, pray for us.
One of things that Apostle Paul insisted to churches is to pray for others.
Moja ya kitu Paulo alisisitiza kwenye makanisa ni kuwaombea wengine.
Na sisi nasi tuna dhamiri njema, tuombeeni.
We have a good conscience.
Pray for us.
Tuombeeni.
He urges men to pray.
He urged people to pray.
Kwa nini anawaambia watu?
Aliwaasa watu kuomba.
Kwa sababu anajua ni utumishi wa kila mtu kwenye kanisa.
He knows it is a service of everyone in the church.
Unauliza kuhusu kumtumikia Mungu na huna rekodi hata ya kupiga goti ukaomba kwa ajili ya mtu.
You ask about serving the Lord, and you don't have a record even of kneeling down and praying for one person.
Sasa ngoja niombe kwa ajili ya watu.
Let me pray for people.
Wathesalonike wa pili 3:1.
Second Thessalonians 3:1.
Hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee.
Finally, brethren, pray for us that the word of the Lord may spread.
Wewe unafikiri neno linaendelea tu kwa kuhubiriwa?
You think the word is spreading by preaching.
Unawaombea wanaolihubiri na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu.
You pray for those who preach, that be glorified even as it is with you.
Namba 4 ni utumishi wa upendo na utoaji.
Number 4, the service of love and giving.
Utumishi wa upendo na utoaji.
The service of love and giving.
Huu ni utumishi wa kutoa sadaka, kutoa kwa upendo fedha na mali zetu kwa ajili ya Injili na ufalme wa Mungu,
This is the service of giving offering, giving in love, your money and your wealth for the kingdom and for the gospel,
kuwahudumia watumishi wa Mungu, kazi ya Mungu ni utumishi, ni utumishi.
to minister to men of God, the work of God. It is service. It is service.
Waebrania 13:18 akasema tuombeeni.
Hebrews 13:18.
That's another scripture, praying for men of God.
Pray for us. Ombea watumishi wa Mungu.
Now, when we speak of love and giving,
Tukizungumzia upendo na utoaji, ninaweka hiyo kwa sababu
I put that because mtu yoyote akiipenda kazi ya Mungu hawezi kuwa mzito kutoa.
whoever loves the work of God cannot be heavy to give.
Mkono wa mtu anayempenda Mungu ni mwepesi kutoa.
The hand of a man that loves God is easy to give.
Mkono wa mtu anayependa kazi ya Mungu iende mbele ni mwepesi kutoa.
The hand of a man that wants the work of God to grow forward is easy to give.
Kuna mtumishi wa Mungu mmoja aliandika kitu kimoja, let me read for you.
One man of God wrote something.
Aliandika vitu vingi, but let me read some few things.
Ngoja nisome baadhi ya vitu.
Alisema kitu kimoja
He said one thing,
na kwangu kilikuwa kina maana.
and to me it was meaningful.
Aliandika, mchungaji
He said, Pastor,
anayetaabika juu ya maisha yako, anakuombea, ni mlezi wako wa kiroho, anaombea maisha yako, anakutumia.
a pastor that toils for you and prays for you is your spiritual father, prays for your life.
Unajua watu kama hawahesabu ni watumishi wa Mungu. Alafu akasema unatafuta wahudumu wa injili wa kimataifa. Yaani unatokea, sorry for I don't, okay, let me not mention a name. Lakini unatokea unaona mtumishi mhubiri wa kimataifa tumesikia, umemwona kwenye TV.
Let me not. You see an international preacher in the television and say, I feel to send an offering to him.
Nasikia nimtumie sadaka. If you can't do it to your spiritual father, you can't do it to your pastor.
Kama huwezi kumfanyia baba yako wa kiroho, huwezi kumfanyia mchungaji wako,
We are not sure if that giving is of love.
hatuna uhakika kama huo utoaji ni wa upendo.
I'm telling you, you can't say, huwezi kusema unahurumia matajiri.
Nakwambia, you don't say you are ministering to.
Unamhurumiaje tajiri?
How do you feel pity for a rich?
Biblia haijasema wahurumieni matajiri, imesema wahurumieni maskini.
The Bible didn't say don't feel pity for the rich.
But like you see where there is need.
Lakini unaona palipo na uhitaji.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you understanding?
Tunaelewa?
Utumishi wa utoaji kwenye Luka sura ya 8 mstari wa 2, wanawake kadha wa kadha ambao walitolewa pepo, akiwemo Maria Magdalena aliyotolewa pepo 7, Susana mkwewe Kuza, na wakina sijui nani wakili wake Herode.
The service of giving in Luke chapter 8 verse 2. Several women that were delivered from demons, Susanna, the wife of Chuza, and the Bible says
Biblia inasema na wanawake kadha kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa.
certain women that had need of evil spirits were healed.
Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, Mstari unaofuata,
Mary the Magdalene, who Whom went seven devils. And the next verse.
mstari wa 3, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia.
And Joanna the wife of Chuza, Herod's steward, and Susanna, and many others, ministered unto him.
Angalia hilo neno.
See that word.
It's only nowadays we say tusaidie.
Ni siku hizi tunasema help us.
Yani we have reached a point we tell a member in the church,
Tumefikia mahali tunamwambia mshirika kanisani, can you help us
unaweza kutusaidia tuweke umeme
to pay the electric bills for the service?
kwa ajili ya ibada. But here they don't say kusaidia,
Hapa hawasemi kusaidia,
they call it kuhudumia.
they call it ministering.
They ministered unto him to their substance. Wale ambao wanasema hii tunawaambia watu ni tunawaambia neno la Mungu.
Walimhudumia kwa mali zao.
Hii wanaambiwa tuhudumia nyumba ya utumishi wa Mungu ni neno, sio kikao, ni neno.
We tell you minister to the, it is the word of God.
Useme sasa mngetuitisha kikao watumishi wa Mungu tupangane nani atatoa nani.
Don't say, they had a meeting.
Sio kikao, ni huduma.
Who will give? No, it is service.
Anasema walimhudumia Yesu kwa mali zao.
They minister to the Lord with their substance.
Kama put amplified, kama unafikiri Yesu hakuhitaji,
Work amplify. If you think Jesus never had a need, they reached a point,
walifika mahali kodi, hata walipe kodi inahitajika, ilibidi pafanyika muujiza ka samaki
even paying the rent, there had to be a miracle of fish in the mouth of the fish.
kwenye mdomo wa samaki. Tuko pamoja?
Are we together?
They were contributing to their support out of their private means, as was the custom for a rabbi's disciples. Yani maana yake to that was the what? Custom.
Ilikuwa desturi.
It was a custom. It was not, sio kwamba jambo kalitokea tu.
Ilikuwa desturi. It's not just something that happened.
Walikuwa na kautaratibu ka kuhudumia kwa mali zao.
There was a system to minister to them with their wealth.
Kuna wakati you see that the calling when you have been faithful on giving.
There's a time unaona huu ni wito. Pale unapokuwa mwaminifu kwenye utoaji.
Go and read stories of great men of God.
Kasome historia ya watumishi wa Mungu wakubwa.
Wengi wengine walikuwa ni wao wanasema I just need to give.
Most of them walikuwa wanajisikia kutoa, kutoa, unatoa.
You give. You give. I had a certain man of God, a very, very great preacher.
Kuna mtumishi wa Mungu ni mhubiri mkubwa sana.
Anasema yeye alikuwa anasemaga tu mimi nitakuwa kingdom financier.
He was saying, I'll be a kingdom financier.
Nitakuwa tunatoa fedha. Ni kweli, by doing so God tested and saw a faithful heart,
I just give money. Kwa kufanya hivyo, Mungu alipima akaona moyo mwaminifu.
and the anointing came upon that man.
Upako ukaja juu ya huyo mtu.
Elisha alikuwa anahudumia tu.
Elijah was just ministering.
Alikuwa anahudumia.
Just ministering.
Anaosha tu mikono ya nabii, anabeba mkoba.
Just washing the hands of the prophet and carrying the handbag.
Huku wana wa manabii wao kazi yao ni kuvaa tu kanzu, wale wengine wanasema can I go deeper in the realm of the spirit?
And the sons of the prophet, they were wearing just robes. And niende deep kwenye ulimwengu wa roho.
Wakashangaa roho ya unabii haikuja kwa wale waliokuwa wanajiandaa, kwa sababu walikuwa wanajiandaa kuogelea huku yani wameenda kuvaa suti ili wakaogelee.
They were amazed. The spirit of prophecy, it never came to those who were preparing. They are wearing a suit for them to take a bath.
Walipofika pale wakaambiwa very sorry, huwezi kuogelea na suti.
Wakaambia, samahani sana, you cannot take a bath.
Halafu yule ambaye aliandaa za kuogelea wakashangaa amepiga mbizi ametokea upande ule.
Now, the one who prepared the swimming suit, he entered into the water and came out to that side.
Kuna watu wanafanya maandalizi yasiyo sahihi.
There are people who are preparing in the wrong way.
Unasoma lile biological science BS ili uende ukajibu mtihani wa hesabu au wa Kiswahili.
You read BS for you to go and answer mathematics exam or Kiswahili.
Yaani umesha bugi. Yaani unasoma daftari la nini? Physics ili ukajibu mtihani wa Kiswahili.
You are reading the book of physics to go and answer an exam of Kiswahili.
Kuna watu wanajiandaa kupokea vya kimungu, lakini namna wanavyojiandaa ni kinyume.
There are people who are preparing to receive, but the way they prepare themselves is wrong.
Yaani badala ya kunyenyekea, kutii, kusikiliza, yeye anafikiri ili nionekane I can do it, labda nijionyeshe ninafanana na wao.
Instead of humbling themselves to obey, to listen, they think, for me to be seen, I can do it. Let me show I am equal them.
Kumbe by that pride you will go nowhere.
Kwa hicho kiburi hautaenda popote.
And God favored a humble man, Elisha.
Alafu Mungu akampendelea mnyenyekevu Elisha.
Roho ya Eliya ikawa kwa Elisha.
The spirit of Elijah came upon him.
Kuna mtu mmoja anasikiliza.
Do you hear this?
Namba 5 ni utumishi wa vipawa na karama.
Now, number 5, the service of gifts and
Biblia inasema kwa kadri ya mlivyopewa vipawa, put a scripture.
the way you have been given spiritual gifts
Karama za Roho tumepewa ili kuhudumiana.
to minister to each other.
Tunahudumiana kwa karama.
We minister to each other through spiritual gifts.
Karama hatujapewa ili kujivuna.
We are not given gifts to be proud, but to minister to each other.
Karama tumepewa ili kuhudumiana. Karama ni vipawa tulivyonayo kwa ajili ya kuhudumu.
The gifts we have is for service.
Anasema kila mmoja, I love scriptures.
Each one,
Anasema kila mmoja, Petro wa kwanza 4:10, kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali.
every man, 1 Peter 4 verse 10, every man hath received the gift. Even so, minister the same one to another as good stewards of manifold grace of God.
Kuna utumishi, ni utumishi wa vipawa,
The service of gifts,
karama.
Uwezo fulani wa kiroho uko ndani yako.
A certain spiritual ability in you, even the ability to sing,
Hata uwezo tu wa kuimba hautakiwe wa kuinua mabega, unatakiwa ni wa kuonyesha unyenyekevu wako, kuhudumiana.
you should raise your shoulders, show your humility to serve.
Sio kama kuna mtu anaelewa?
Are you understanding this?
Yes, kwa sababu ndio kuna huyu atakuja na ubiri, kuna huyu anaomba, kuna wengine hapa kama ukiwapa mic kuomba wanaomba,
Deal. There's this one come and preach, the others will pray. There are people, if you give them microphone to pray, they pray.
lakini ukimwambia imba hapo sasa anashindwa.
But if you tell them sing, he cannot sing.
Sasa tunahudumiana vipi?
So how do we minister to each other?
Huyu ataomba, huyu ataimba, huyu atahubiri, huyu ataombea, huyu ataponya.
This one will pray, this one will sing, this one will preach, this one will intercede.
That's the way we minister to each other.
Hivyo ndivyo tunahudumiana.
Unaitwa utumishi wa karama.
The service of gifts.
Sasa kabla hujasema mimi namtumikiaje Mungu, jua vipawa na karama zilizo ndani yako, zitumie kwenye kanisa, zitumie kwenye ufalme.
Before you say, how do I serve the Lord? You have to know the gifts that are in you. Use them in the church. Use them in the kingdom.
Tuko pamoja?
Are we together?
Know the gift that is in you,
Karama iliyoko ndani yako.
halafu unaonyesha utumishi huo.
And you show that ministry.
Nimeweka pia inaweza kuwa ni utumishi ambao unafanyika katika ujuzi, ufanisi, uwezo alioweka Mungu ndani yako, unautumia hivi.
It can be a service that can be done in profession, the ability that God has kept in you. You use it.
Unajua kuna wengine, kuna vitu mmevisoma huko chuo, usifikirie ni kwa ajili ya ajira, vingine watakuwa vitumie kwenye ufalme.
There are some of the people, the things you study in university, you have to use them in the kingdom.
Wangapi wanaifahamu application ya Phaneroo?
How many people know the application of Phaneroo?
App ya Phaneroo. Ile app ya Phaneroo imetengenezwa na watu walioko Phaneroo.
That app was created by people who are in Phaneroo.
Yaani walioko Phaneroo ndo wametengeneza ile application.
They created that application.
Hawajamlipa mtu.
They never paid somebody.
Na wameniambia ina cost 10 million mpaka walioitengeneza na kuregister na nini.
And they said it cost 10 million to register everything.
Lakini wamekaa na ujuzi.
But they have an understanding.
Tuko pamoja? Na ndio maana hata jengo tunalenda kwa nalo linatakiwa liakisi kwamba ndani hapa tuna maengineer.
Even the building that we have to have,
Sio kana kuwa na jengo ambalo watu wanauliza mlikosa mtu mwenye ujuzi.
we shouldn't have a building that people are asking, don't you have people who are experts?
Wako hapa lakini wamekataa kuutumia. We unafanya nini? We engineering yako ni nini?
What's your engineering?
Electronics and telecommunication.
Electronics and telecommunication.
Kwa hiyo wewe ndio utasimamia redio, minara ya redio, TV, si ndio?
You will supervise radios, television. Okay.
Haya.
All right.
Na wewe umesoma ndio utapika jikoni, si ndio?
And you?
Sawa. Namba 6 ni utumishi wa uwajibikaji na uongozi.
Number 6. The service of responsibility and government.
Sijui kama mnaelewa kuwajibika na kuongoza ni utumishi.
I don't think if you understand. Responsibility and leadership, it is service.
Sijui kama unaelewa hilo.
I don't think if you understand that.
Ni utumishi.
It is service.
Utumishi huu ni utumishi wa utendakazi, wa kutimiza majukumu ambayo unapewa na kupangiwa na viongozi wako,
This is a service of stewardship, of fulfilling responsibilities that you are given and arranged by your leaders.
na ni utumishi ule ambao unapaswa kuwajibika katika kanisa.
You have to be responsible in church.
Sasa ngoja nikuonyeshe tofauti.
Now, let me show you the difference.
Yaani hata kama unasema hichi sio kipawa changu, lakini ukiambiwa hivi fanya hivi, huo tayari unaitwa utumishi wa uwajibikaji.
Even if you say, this is not my, but if you're told, do this, that's called service of responsibility.
Yaani unapewa uwajibike.
You are given to be responsible.
Kwa mfano, kuna mtu anaweza tu akawa ni dereva,
For example, the person can be just a driver,
anaendesha mabasi, anabeba washirika hata kanisani.
driving buses and taking members to church.
Hatakiwi afanye ile kama kazi fulani, anatakiwa afanye kama utumishi wake kwa Mungu.
He should not do that. He should do it as a service to the Lord.
Ni utumishi wa kuwajibika.
It is service of responsibility.
Sasa kuna watu wakifanya, wanafanya kwa kunungunika, kwa sababu hawajui ni utumishi.
There are people, if they do it, they do it while murmuring because they don't know if it is service.
Kuja hapa, utumishi wa kuwajibika ni kama upi? Kuja hapa kupanga viti.
Coming here and arranging the chairs.
Hii sio wito ambao useme eti kwenye Biblia kuna karama ya kupanga viti.
Is there a gift to arrange chairs?
Ni utumishi wa kuwajibika.
It is the service of responsibility.
Unakuja unavipanga viti vizuri, unakuja unadeki kanisa.
You come and arrange chairs very well. You come and clean the church.
Ni utumishi wa kuwajibika ambao hauhitaji useme nikasikia sauti nani
That's a service of responsibility. And you don't need to say, I heard a voice.
kwenda kupanga viti kanisani.
I have called you to arrange chairs in church.
Kamwe hutasikia hicho kitu.
You will never hear that voice.
Unaenda unafanya usafi kwenye choo, vyoo vinavyo,
You go to clean the toilets.
na kama una kautumishi kautoaji unanunua mpaka. Tunaona what's happening here?
You purchase even the soap detergents to clean the toilets.
Ni utumishi wa kuwajibika.
Service of responsibility.
Utumishi wa kuwajibika ambayo unakuwa unapangiwa, unawajibika kwenye majukumu ambayo unakuwa unapangiwa.
The responsibilities that you're given. Being responsible in the Things that you're given to do.
Tuko pamoja?
Are we together?
Unapangiwa na viongozi.
You are arranged by the leaders.
Kwa hiyo kama ambavyo Mungu angekwambia hivi,
Just like when the Lord tells you, John, John, John,
John, John, John, na kutuma nenda Kigoma kahubiri Injili.
I send you to Kigoma to preach the gospel.
Okay. Nimetumwa na Mungu.
I'm sent by God.
Ndivyo ambavyo kiongozi wako akwambia hivi, kesho mnaenda Kibaha kushuhudia.
That's how when your leaders say, tomorrow you go to Kibaha to evangelize.
Huo ni utumishi.
That's service.
Ni sawa kabisa na Mungu akikutuma.
It is equal to when God sends you.
Kwa hiyo usiupokee kinyonge, upokee kwa kumaanisha kwamba Mungu amenituma.
Don't receive it receive it while you mean it that God has sent me.
Namba 7 na mwisho ni utumishi wa wito na kusudi.
Number 7 and lastly, the service of calling and purpose.
Huu ni utumishi ambao
This is a service,
ni utumishi wa wito na kusudi la kimungu katika maisha yako.
calling of God and purpose of God in your life.
Kwenye huu utumishi unafahamu wito wako na kusudi la Mungu kwako kama mtoto wa Mungu, na unafanya kila siku.
In this service, you know your calling and the purpose of God to you, and you do it every day.
Hapa sasa ndo ile kuna mtu anaweza akajua ni mchungaji.
The man can know he's a pastor.
Huu ni wito wa
This is a calling,
ni utumishi wa wito na kusudi.
the service of calling and purpose.
Vyote unatakiwa utumikie.
You have to serve all this.
Wito namba 1 nimesema, utumishi namba 1 nimesema ni utumishi wa kuhubiri Injili na kuwavuna watu kwa Yesu.
Number one, I said, service number one, to preach the gospel and bring many to Christ.
Namba 2 ni utumishi wa kuhudumiana na kusaidiana.
Number two, to minister to each other and helping each other.
Namba 3 ni utumishi wa kuomba na kuombeana.
Number three, to pray and intercede.
Namba 4 ni utumishi wa upendo na utoaji.
Number four, love and giving.
Namba 5 ni utumishi wa vipawa na karama.
Number five, the service of spiritual gifts.
Namba 6 ni utumishi wa uwajibikaji na uongozi.
Number six is responsibility and governments.
Namba 7 ni utumishi wa wito na kusudi.
Number seven, service of calling and purpose.
Sasa nakufundisha, nenda kafanye kazi ya mambo 7.
I'm teaching you. Go and work in these 7 things.
Hautakujaga kuuliza swali,
You will never come and ask a question.
mimi utumishi wangu ni nini?
What's my ministry?
Ukiuliza hilo swali na kama umeyafanyia haya 7 mazuri haya yote,
If you ask that question and you have done all these things, 7 things,
hilo swali utakuwa unauliza wakati una jibu lake.
you'll be asking the question while you have the answer.
Tuko pamoja?
Are we together?
Sababu haya yote ukiyaelewa
When you understand all this and you do faithfully as service, preaching the gospel,
na ukawa unafanya kama utumishi, kuhubiri Injili usifanye kama hata wanasema tunaenda kushuhudia, yani usifanye kama unakuta mtu mwingine, wengine tunatoka tunashuhudia sana, mbona wengine hawatoki?
don't just say, I'm going to evangelize. Others are going. Why others are not going out?
Samani, unauliza hivyo ukiwa unamaanisha nini?
What do you mean by asking that question?
Kwamba unawaonea kwamba kwa nini hao wasitoke wakafaidi kushuhudia, au unauliza kwamba umechoka kwenda kushuhudia?
Are you asking because you're tired to evangelize?
Kama unauliza kwamba umechoka kushuhudia, nakushauri uache kwa sasa.
If you're asking because you're tired, I am advising you to stop.
Hebu pata siku 3 funga na kuomba Mungu akurehemu kwanza.
Fast for 3 days for God to have mercy on you.
Hizo 3 zenyewe huwezi kufunga, unapenda kula.
You can't even fast those 3 days.
Na kutangazia msamaha kwa jina la Yesu.
You love eating. I announce forgiveness.
Kuanzia sasa shuhudia ukiwa na moyo mzuri.
From now on, you'll evangelize with a good heart.
Mtu anaposema kwamba kwa nini mimi ndio nimekuwa tu nawasaidia, kwa nini pia ndio nakuwa namhudumia mtu huyu, kwa nini mimi ndio niwe namsaidia,
When a person says, why am I the only one who helping me? Why am I the only one ministering to this one? Why am I the only one
nimwambie tuombe na nini?
telling him, let's pray?
Tutajua. Je, unajiuliza kwamba huyo mtu anapaswa akue, au umechoka kufanya hivyo kwa hiyo unataka mtu mwingine afanye?
Are you asking for that person to grow? Or are you tired to do that and you want another person to do?
Kama ni hivyo, maana yake hujatambua hiyo nafasi kama utumishi.
Then you don't recognize that as service.
Kwenye ya tatu, ukiona kwamba unawaombea, unaona kama mimi sitaki, sijisikii kuwaombea wengine, yaani wao ni waombee na mimi na mambo yangu ya kuomba.
Number three, I don't feel like praying for others. I pray.
Ukisema hivyo, maana yake bado hujatambua kuwaombea wengine kama utumishi.
If you say like that, you haven't recognized intercession as service.
Lakini pia kwenye upendo na utoaji, ukiona sasa, kwa nini mimi ndio natoa mwenyewe, kwa nini wengine hawatoi?
In love and giving. When you find yourself saying, why am I the only one giving? Why others are not giving?
Watu wa Mungu, watu wa Mungu.
People of God. People of God.
Sasa hapa kwenye huduma kuna watu niliwahi kuwasikia wanauliza maswali ya jinsi,
In this ministry, I heard people asking such questions.
sijui ni mmoja, sijui ni wawili, sio wengi.
I think it's one or two, not many.
Nafikiri walijaribiwa na shetani.
They were tempted of the devil.
Nataka niseme kwa unyenyekevu ambao utaelewa.
I want to speak with a humility that you'll understand.
Okay, niseme hivi kwamba kwanza tunamshukuru Mungu.
Let me say this. First, we thank God.
Wengi wanabeba moyo wa kujua umuhimu wa kumpenda Mungu na kutoa kwenye kazi yake.
Many carry the heart of knowing the importance of giving to the work of God.
Hata hivyo
But in spite that, we have not given yet.
bado hatujatoa. Tunamwomba Mungu atusaidie kwa neema yake tuwe tunamtolea zaidi na zaidi.
We ask God to help us by His grace to give him to Him more and more.
Kwa sababu hiyo we don't question
For that reason, hatujiulizi
that we are giving.
kwamba
Huduma ni huduma.
ministry is ministry.
I don't think kwamba daktari anaweza akawa anajiuliza kwa nini wagonjwa wanakuja hapa.
I don't think a doctor can ask himself, why are the sick people coming here?
To me, I think swali ambalo daktari anaweza akauliza, anaweza akiingia tukaanza anaweza kuna mgonjwa mwingine. Eti Daktari Neema tusaidie.
You just ask, help us, Dr. Neema.
Kuna binti yangu moja alinitafuta.
One of our daughters called us.
Akaniambia baba niombee nipate watu kwenye kazi.
Called me to get people in the job.
Namjua ni nesi. Kazi akasema yeye ninafanya nani hapa sasa sipati watu.
Yes. He said, I'm working, but I don't get people.
Yaani tunakaa tu.
We're just sitting down.
Nikakituo ka afya tupate wagonjwa.
We don't get sick people.
Yaani ni ajabu kwao wakiona mgonjwa aje, sio ajabu kwamba wanakuja.
They don't wonder when the sick people come because they're doing service.
Kwa sababu wanafanya huduma. Ile ni huduma hata kama wanalipwa, lakini watu wa afya, jeshi la polisi,
That's a service even if they're paid. People of health
maaskari wote hao barabarani nini, zile zote zinaitwa ni huduma.
and military, those are called service.
Zile ni ndio unasikia police service sijui nini, nini, yani zile ni huduma.
Huduma za kipolisi, that's service.
Lakini kwenye vipawa na karama, kama unajua una kipawa fulani na karama fulani ndani yako, usizuie.
In gifts, if you know you have a certain gift in you,
Kila mtu afanye vile ambavyo Mungu amempa.
do what God has given you.
Simama juu.
Stand up on your feet.
I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer
I'm no longer a slave to fear.
I
am a child of God.
I'm no longer,
I'm no longer
a slave
to fear. I'm a child of God.